Tarehe 15 leo ya mwezi wa 8 ni siku yetu ya 15 ya kungoja na kuomba na kujifunza neno la Bwana. Siku yetu ya 15 ya kufunga na kuomba na kujifunza neno la Mungu. Nataka tu kukusisitiza, endelea kufunga. Hakikisha unapata muda wa kufunga kila siku ukiweza. Ukishindwa sana, tafuta siku kadha wa kadha funga kwenye kipindi hiki, lakini msisitizo wetu, hakikisha tunafunga kila siku angalau masaa 12 asubuhi hadi jioni. Hakikisha unafunga kwa siku hizi 40. Hakikisha unasoma neno, hakikisha unatafakari neno, na hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Ukikosa masaa 3 kwa siku, jitahidi angalau tupate saa moja. Pale ambapo hapa jioni tunaomba muda usiofika saa moja, hakikisha unatafuta dakika zilizobaki kuzikamilisha, angalau kwa uchache kabisa umepata lisali moja kwa siku kwa la maombi, lakini hakikisha unaomba. Tunajitahidi hapa tuwe angalau na saa moja, ili kwa wale ambao wanakosa muda kabisa katikati ya siku, basi angalau kila siku wamepata lisali moja la kuomba. Lakini ukipata zaidi, ndio msisitizo wetu, hakikisha unafunga. Na mshukuru Mungu napata shuhuda za watu kadha wa kadha ambao wanapiga hatua kwenye eneo la kufunga na kuomba. Na watu kadhaa wamenishuhudia, ni mara yao ya kwanza sasa wamefunga siku 3 kavu ndani ya siku hizi 15 ambazo tayari tunazo kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamenishuhudia pia kwa mara ya kwanza wamefikisha angalau siku 5, aidha kwa kupunguza kula au kwa kunywa maji tu kwa mara ya kwanza. Kwa ni jambo kubwa Mungu anafanya, na mimi nawatia moyo kwamba waendelee. Kuna mwingine ameniambia anadhamiria kufika siku 5, alishafunga siku 3 huko nyuma na sasa amefunga na anadhamiria kabla ya siku hizi 40 angalau afike siku 5. Mwingine ameniambia siku 7. Endelea kutia moyo ya kwamba fanya hayo mazoezi. Muhimu sana kufunga, jizoeze kufunga, lakini kikubwa zaidi usiache kusoma neno, kutafakari neno na kuomba ukiwa umefunga. Sasa msisitizo wa kufunga ni kutiisha mwili na roho yako kwa Bwana ili umtafute Mungu kwa maombi, kwa kufunga na kuomba. Kwa hakikisha unaomba, usifunge ukaacha kuomba, hakikisha unaomba. Na kuna watu waliuliza pia, tumefunga Jumapili na kwaje kwa uhusu ushirika, na tunaruhusiwa kushiriki au haturuhusiwi kushiriki? Na mtazamo wangu umekuwa ni kwamba unaruhusiwa kushiriki. Usiache kushiriki kwa sababu ya kufunga, hamna tatizo lolote. Ni jambo jema kufanya ukiwa umefunga. Kwa hiyo hakikisha haina shida kabisa. Ukisukumwa kwamba usishiriki ni sawa, lakini kama ni kwa sababu ya utaratibu hatuzuii kushiriki. Kwa hiyo ukifunga wewe endelea na kushiriki kula meza ya Bwana. Kwanza ni jambo sahihi zaidi kufanya ukiwa umefunga. Ni jambo sahihi zaidi kufanya ukiwa umefunga, kula mwili na damu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka ni twende kwenye maombi ya ile milima 7 ambayo nilikwambia juzi, ilikuwa tuombe jana, lakini jana Roho Mtakatifu akatupeleka jinsi alivyoona inafaa, kwa hiyo hatukuweza kusema. Kwa hiyo leo nataka tuunganishe maombi yale ambayo tumekuwa tukiomba ya utambulisho na kukupa maeneo 7 ya kuombea ili kuwa na mafanikio katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinaitwa milima. Isaya sura ya 40 itatuongoza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5 nafikiri. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, Isaya sura ya 40. Neno la Mungu linasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Kisha neno kwenye Biblia limeandikwa mara mbili au zaidi, maana yake ni uthibitisho au utimilifu wa hilo neno. Kwa akisema watulizeni moyo, watulizeni moyo, maana yake ni perfectness, ni jambo ambalo limekamilika, ni maradufu. Kwa hiyo maana yake ni kutulizwa moyo kuliko thabiti. Sawa, na angeandika watulizeni moyo kwa utulivu uliothabiti, usioteteleka, uliokamilika. Ndio maana narudia mara mbili, watulizeni mioyo, watulizeni moyo, mioyo watu wangu, asema Bwana Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Unaona nguvu ya kuongea.
Anasema kauambieni kwa sauti kuu, sio kimya kimya, kwa sauti kuu waambieni Yerusalemu, muambie ya kwamba vita vyake vimekwisha. Iko nguvu kwenye kuitangazia hali yako ya kwamba imekwisha. Ndio maana usiache kutabiri kwa hali yako, tabiria hiyo hali kwa sauti, iambie imeisha. Bwana anasema uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Mstari wa 3 anasema sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu, njia kuu kwa Mungu wetu. Yohana Mbatizaji alisema yatengenezeni mapito, nyosheni njia. Lakini mstari wa 4 anasema hayo yakitokea, kila bonde litainuliwa, kila penye bonde, kila penye shimo patafukiwa, maanake litainuliwa, patasawazishwa. Na kila mlima, Biblia inasema kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, palipoparuza patasawazishwa. Huo ndio mstari nilitaka tutembee nao. Anasema kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima, maana yake zaidi ya mmoja, zaidi ya mlima mmoja, zaidi ya vilima, kilima kimoja, kila mlima na kilima, kila individually, lakini zaidi ya mmoja. Sababu hapa anasema kila mlima ni kama uko mmoja mmoja, lakini kwa sababu ameweka kila, maana yake uko zaidi ya mmoja, lakini kila mlima kwa umoja umoja wake kwa ujumla, Biblia inasema vitashushwa, na palipopotoka patakuwa pamenyooka, palipoparazika patasawazishwa. Alafu matokeo yake anasema na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Utukufu wa Bwana utafunuliwa baada ya mabonde kuwa yamejazwa, baada ya milima kuwa imesawazishwa, ndipo utukufu wa Bwana utaonekana. Sasa ukisoma Biblia kadri tunavyoendelea, tutaendelea kuona mambo kadha wa kadha, kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kujifunza na kuvishughulikia. Haya mabonde yanazungumziwa hapa katika ulimwengu wa roho, kuna mashimo ambayo ni mashimo ya kichawi au ya kuzimu au ya giza, na watu wamefungwa huko. Kwa hiyo ni muhimu kujua ya kwamba walioko huko wanatakiwa kutolewa. Tulijifunza nafikiri kipindi fulani hapa ya kwamba kuzimu, huku chini tunakoita kuzimu, kuna miji mitano ambayo watu wanakaa. Na kwa hiyo kuna mashimo au wakati mwingine yakiitwa magereza ambako watu walikuwa wanafungwa. Shangaa sana ukisoma Biblia enzi zile za Agano la Kale, ukisikia mtu amefungwa, usifikiri walikuwa wanawafunga kwenye magereza kama ya kwetu. Walikuwa wafungwa kwenye magereza kama ya kwetu ya kujengwa, kwa sababu hayakuweko. Kitu kikubwa kilichokuwa kinatumika kama magereza ni mashimo. Wanachimba mashimo makubwa chini, watu wanawekwa kule chini, wanafungwa, au kwenye pango. Ni pango kubwa limetobolewa, watu wanawekwa kama kina Paulo na Sila. Misingi ya gereza ilitikisika. Usifikiri ilikuwa ni nyumba kama nyumba hivi tunavyoishi saizi. Ni aidha mapango ambao walikuwa wanawekwa kule ndani au mashimo makubwa walikuwa wanawekwa, wanatupwa kule. Adhabu zikitolewa, unaona kina Danieli anatupwa kwenye tundu la simba. Tundu lile lilikuwa ni kama gereza, ni adhabu ya kifungo anapewa. Kwa matundu mengine yalikuwa yana simba, mengine yana moto. Unaona ni tanuri la moto anatupwa kina Meshach, Shadrach na Abednego. Tanuru la moto ni gereza, ni kifungo, limeadhibiwa. Mengine yalikuwa yana maji. Kwa hiyo unakuta ni shimo lakini lina maji. Wewe unatupwa kwenye lile shimo la maji, unakufa labda kwa sababu ya yale maji. Mengine yanakufika shingoni. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Kina Yeremia unaona anatupwa kwenye shimo lililoko uwandani ambalo maji ni kama yameisha lakini lina tope. Lina tope, anakuja kusaidiwa na mkushi mmoja, lakini halikuwa na maji ila limebaki na tope. Kwa hiyo kuna mashimo mengine yana maji, mengine hayana, ni makavu kabisa, mengine yana simba, mengine yana moto. Hayo yalikuwa ndio magereza yao. Mashimo walikuwa wanatupwa kule chini kama vifungo wanawekwa. Kwa hiyo mabonde au mashimo yako mpaka leo katika ulimwengu wa roho, shetani bado anatumia mbinu ile ile kuwafunga na kuwaweka watu. Hilo tutaliongelea baadaye kadri tunavyoenda mbele na namna ya kufanya, nini cha kufanya. Na usifikiri yako mbali, kama ambavyo nafundisha siku zote, mambo ya ulimwengu wa roho hayako mbali, ni hapo ulipo tu pembeni yako, lakini unahitaji kujua namna ya kutoka huko. Na kwa hiyo Eneo la pili ambalo kule mbele hatutaliangalia ni hili la milima. Milima, kila kilima na milima kitashushwa. Ile Isaya 40 mstari wa 4, kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyooka. Sasa kuna milima saba. Ukisoma Biblia unaona kuna milima saba ya kushughulika nayo ambayo ina nguvu kwenye ushawishi wako au hatima ya maisha yako. Unahitaji kuijua, unahitaji kuishughulikia. Unakuwa mshindi katika ulimwengu wa roho na huru kabisa kwenye ulimwengu wa roho ukiwa huru kwenye hii milima saba. Kwa kama kuna mmoja bado tunahitaji kushughulikia. Ndio maana ni muhimu kuiombea yote. Ni muhimu kuwa unaiombea yote. Na haya mambo ambayo tunapeana ni maombi ambayo tunaendelea kuyaombea. Kwa kila siku hakikisha kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza, ukikumbuka jambo ambalo tumejifunza tembea nalo, liombee. Kumbuka jambo ambalo tumejifunza liombee. Ni muhimu pia kupitia notes unazoandika ili uwe na ajenda za maombi. Hakikisha unaombea mambo. Mlima wa kwanza unaouona kwenye Biblia ambao umefunga mafanikio ya watu unaitwa mlima wa familia. Mlima wa familia. Ni muhimu sana ukajua kwamba familia kibiblia ni kitovu cha mafanikio, na kwa hiyo familia ikipigwa, wewe unajua ya kwamba hakuna mafanikio. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa 3, Biblia pale imeagizi kutii wazazi, kwa maana kila mtu hapa ni mtoto na kila mtu ni mzazi. Kwa hiyo tunahitaji tulio watoto kujifunza kutii wazazi, na sisi ambao tuna watoto labda wazazi hawapo, kuwafundisha watoto wetu kutii wazazi. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 umesema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hili ndilo haki. Wazazi wenu katika Bwana. Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, mlima wa kwanza ni familia. Watiini wazazi wenu katika Bwana. Hicho ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa 3, matokeo, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Mstari wa 4, twende mpaka wa 4, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa unaona familia imeguswa, wazazi kwa watoto, watoto kwa wazazi. Hapa unaona watoto au wazazi wa aina mbili. Mstari wa kwanza unasema walio wazazi wenu katika Bwana. Maana yake hawa ni wazazi wa kiroho, wazazi katika Bwana, wazazi waliotuzaa kiroho. Aidha viongozi wako wa kiroho, mchungaji, hao ni wazazi katika Bwana. Au kama umebatizwa, una mama wa ubatizo, una baba wa ubatizo, ni wazazi katika Bwana, unatakiwa kuwaheshimu, kuwatii. Anasema hiyo ndio haki. Na haki maana yake ni kufanya kama Mungu alivyo. Hiyo ndio maana ya kuwa haki. Mstari wa pili ni wazazi wa kimwili, waheshimu baba yako na mama yako, wazazi waliokuzaa kimwili. Na mstari wa 3, matokeo, upate kuwa na heri, maana yake upate kuwa na mafanikio na kuishi siku nyingi. Baba pia tunakatazwa tusiwaonee watoto. Kwa hiyo familia ni kitivo, ni msingi mkubwa wa mafanikio ya kiroho. Watoto wasipoheshimu wazazi hawezi fanikiwa kiuchumi, hawezi fanikiwa kiroho. Wazazi pia wakiwachokoza watoto wanajifungia mafanikio ya kiuchumi. Isaya 58 mstari wa 7 tuliosoma siku zile ile sura yetu mama ya maombi ya mfungo, anasema moja ya faida ya kufunga, Isaya 58 mstari wa 7, ni ili umtafute ndugu yako wa damu moja. Isaya 58:7, umtafute ndugu yako wa damu moja upatane naye. Kwa hiyo unaona Biblia inasisitiza kupatana kwa watu ambao ni wa damu moja kama kitovu cha mafanikio ya kiroho na ya kiuchumi. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inazungumza jambo kubwa sana. Inasema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake. Angalia, mtu yoyote, anaongelea familia, asipotunza wale wa kwake, yaani wa nyumbani mwake, familia. Usipoitunza familia, Biblia inasemaje? Hukumu yako, anasema binafsi mwenyewe. Moja, umeikana imani. Moja, umeikana imani. Alafu sio tu umeikana imani, ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kwa hiyo familia ni kitovu kikubwa cha mafanikio. Kama usipo wajali watu wa nyumbani, kama usipowatunza watu wa nyumbani, kama usipoishi nao vizuri, Biblia inasema wewe ni sawa na mpagani au umeikana imani ya Kikristo, umekuwa labda imani zingine zinazofundisha hayo mafundisho Na anasema we ni mbaya kuliko hata huyo mpagani mwenyewe asiyeamini. Kwa hiyo unahitaji kuomba mapatano kwenye familia. Mkristo, usifurahi kuona familia yenu hampatani kwa namna yoyote. Wewe ni mpatanishi, ndio moja ya kitu Mungu ameweka ndani yako. Tafuta watu wapatane. Unaachana naye utaratibu tuliopewa kwenye Injili ya Mathayo, baada ya kufuata ule utaratibu wa kibiblia. Unajua kwa utaratibu kwamba mtu umembeba, sasa imeshindikana, ufanyeje? Unaamua kumwachia. Huo utaratibu uko na upo namna gani? Mmekosana, mpatane wenyewe. Mshindwe kupatana, tafuta watu wawili, mkae muongee. Mshindwa, apeleka kwa wazee wa kanisa, mpatane. Mshindwa, nenda kwa mchungaji ambaye atalipelekea kanisa. Likishinda, anasema muhesabu kama mataifa. Kuna utaratibu ambao sio mwepesi, lakini hakikisha familia iko sawa sawa. Kama kuna kitu hakiko sawa kwenye familia, iwe ni maombi yetu kwenye haya maombi ya siku 40, Mungu arejeshe hicho kitu. Kama kuna mtu anavuruga, iwe ni maombi yetu ya kwamba Mungu akutane naye hizi siku 40 katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yale ambayo tumejaribu kufanya mwilini yameshindikana, rohoni hayashindikani. Ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo kama kuna jambo limeshindikana, mwambie Mungu, Mungu, hili mimi nimejitahidi nimeshindwa, lakini najua wewe unaweza na Mungu atafanya. Waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza, una sura moja tu mstari wa 4. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema, nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenda katika kweli. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Bwana. Nalifurahi. Kwa hiyo ukiona watoto wanaenda katika kweli, nafurahi. Alafu anaendelea anasema, na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tulionayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Kwamba tupendane, usimchukie mtu, usiuchukie mtu. Kwa hiyo hakikisha kama kuna chuki, kama kuna kutokuelewana kwa familia, omba mapatano. Tuombe toba, tuombe mapatano, tuombe toba, tuombe mapatano. Alafu tumia zile silaha kusambaratisha kila kitu ambacho kimekuja kwenye familia na kuleta kutokuelewana kwenye familia. Mlima wa pili ambao unauona unahitaji kukaa nao sawa sawa ili usikuzuie kwenye mafanikio. Mlima wa pili ili usikuzuie. Na hapo familia sijaongea habari za ndoa. Baba najua mnajua na wakaka ya kwamba mapatano kati ya mume na mke ni ya muhimu ili kujibiwa maombi. Biblia inasema na baba lazima tukae na wake kwa akili ili maombi yetu yasizuiliwe. Ni familia. Kwa hiyo unahitaji kuhakikisha kwamba mko vizuri. Kama uko kwenye ndoa, hakikisha uko vizuri kwa jitihada za makusudi. Mlima wa pili ni dini. Mlima wa pili ni mlima wa dini. Dini ni jambo kubwa sana ambalo limebeba mafanikio ya kiroho ya watu. Na Mwanzo sura ya 11 mstari wa 4 unatafuta tafsiri ya dini kama ambavyo nimekuwa nikisema na kwamba dini ilianza kwenye maandiko, ukianza kufuatilia kwa kina Nimrod kwenye sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 4, walivyoanza kujaribu kujenga mnara wa Babeli. Mnara wa Babeli ni kama mlima wa Babeli, wakajenga ili wafike mbinguni. Ile sura ya 11 yote inaeleza, lakini mstari wa 4 wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie njia ili tusipate kuwatawanyika usoni pa nchi yote. Tujifanyie mji, tujijengee mnara, huu mnara ufike hata kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Tujifanyie jina. Dini ni utaratibu wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Hawa walijua Mungu yuko na maisha yao yako mikononi kwa Mungu, lakini ili wasitawanyike wakatafuta utaratibu wao wa kumtafuta Mungu. Wasema tukifanya ngazi zikafika mpaka mbinguni, huu mnara ukafika mbinguni, tuna uhakika tutatawanyika. Kwa hiyo ni jinsi ya kumtafuta Mungu kwa wao walivyoona, na ukienda kwa staili hiyo haikusaidii sana kuishi maisha ya ushindi. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, Biblia inatuambia jambo pale. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13 na mstari wa 14, Biblia inatuambia jambo la namna hii. Inasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Nataka uone kitu dini inaweza kufanya. Dini ya Kiyahudi. Huyu ni Paulo anasema mmesikia Habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Dini sio, usifikiri alikuwa mpagani. Paulo alikuwa na dini yake ya Kiyahudi, na kwa dini hii ya Kiyahudi akachukua mapokeo ambayo alikuwa anamfundisha ya kwamba watu ambao wanamwamini Kristo ni maadui, wamekengeuka, kwa hiyo anawaua. Dini inamfundisha na anapata kibali kwa viongozi wa dini kwenda kuwaua. Kwa hiyo hapa anasema, mnajua juhudi yangu katika dini ya Kiyahudi kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Sio kwa kutumia upagani, kwa kutumia dini. Akaliudhi kanisa la Mungu akaliharibu, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya mababa, mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake alipoona vema. Kwa hiyo kuitwa kwa neema ni wokovu. Tito 2:11, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa huo ubaya. Hapa anasema kwa neema yake Mungu akaniita aliyenitenga tangu tumboni. Kwa hiyo kikubwa wanatakiwa kuishi kwenye neema ya Mungu ambayo imekuita, ambayo ndio tunaita wokovu. Huo ni wokovu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Sasa dini sio mbaya, lakini dini isikufanye uache wokovu. Haleluya. Kwa sababu njia ya kwenda ni hiyo hiyo kupita humo humo kwenye dini. Ndio maana hata Paulo alivyoitwa hakuacha dini, aliendelea kuwa na dini yake, lakini akasimama kwenye neema, kwenye wokovu. Wokovu ni mkubwa kuliko dini. Kwa hiyo ni muhimu sana huu ukajua huu mlima jinsi ulivyo, kwa sababu usipoushika, ile Isaya tulisoma juzi sura ya 28 inakuwa dhahiri kwako. Utaishi kwenye kanuni, kanuni, amri, amri, na zitakupoteza. Biblia inasema hakikisha unaomba pamoja na kuwa kwenye dini, neema ya wokovu ikujilie au iwajilie watoto wako, ili mjue jinsi ya kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Korintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema namna hii. Inasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, wahudumu wa agano jipya. Kwa hiyo wahudumu wa agano jipya kwa namna gani? Angalia, anasema si wa andiko, si wa andiko bali wa Roho. Sio wa andiko bali wa Roho. Kuna tofauti ya andiko na Roho. Alafu anaendelea anasema, kwa maana andiko huua bali Roho huhuisha. Kwa hiyo dini msingi wake mkubwa ni maandiko na tafsiri ya andiko ambalo halina Roho. Ndio msingi mkubwa. Na kila mtu anayetembea kwenye andiko ambalo halina Roho, Biblia inasema hilo andiko kazi yake ni kuua. Roho kazi yake ni kuhuisha. Kwenye Injili ya Yohana akawaambia, hayo maneno ninayowaambia ni uzima tena ni roho. Kwa hiyo neno la Mungu linatakiwa liwe roho au livuviwe na Roho Mtakatifu ndio litumike. Kuna watu wengi sana wanasimamia maandiko pasipo kumsikiliza Roho. Ukiona unasimamia maandiko pasipo kumsikiliza Roho Mtakatifu, ujue unasimama kwenye roho ya dini. Anayesimama kwenye roho ya wokovu na neema ya wokovu ana andiko na ana Roho Mtakatifu anayemuongoza kwenye andiko. Kwa hiyo ni muhimu kuomba pia kwamba kama unasoma Biblia, kama unasikiliza mahubiri, usiishie kwenye andiko. Hilo andiko liwe roho, lihuishwe ndani ili likusaidie kupiga hatua sahihi kwenye wokovu. Dini ambayo imejengwa kwenye imani na mapokeo na andiko pasipo roho ni mlima unaoua. Utakuwa kama Paulo, utaua wenzako. Hata leo kuna watu wanaua, kuna maaskofu wanaua wachungaji, wachungaji wanaua waumini, waumini kwa waumini, tunauana. Kwa nini? Andiko na mapokeo tumevishika kuliko vile ambavyo Mungu anataka tuwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuombea huu mlima wa dini. Watu wengi wamebaki na dini, hawana Yesu ndani. Wamebaki na dini, hawana wokovu. Na kwa hiyo maisha yao hayabadiliki kwa sababu hawana wokovu ndani, hawamuishi Kristo ndani, wanaishi kutimiza matakwa ya taratibu ambayo ina sehemu yake ya msingi sana ya muhimu, lakini kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mlima wa tatu wa kuombea na kuhangaika nao sana ili uwe na ushindi pande zote za maisha ya kiroho ni mlima unaitwa elimu. Mlima unaitwa elimu. Mlima unaitwa elimu. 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 Matendo sura ya 26, Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 24. Feliki anamwambia Paulo moja ya madhara ya elimu ambayo ulimwengu unayaona, na sisi kama watu tuliookoka hatutakiwi kwenda kwenye hayo madhara, tunatakiwa kutoka. Elimu ni mlima, na huu mlima ni mlima ambao unatakiwa kutembea nao vizuri. Usipotembea nao vizuri pia unakupoteza. 26 Matendo ya Mitume mstari wa 24, alipokuwa akijitetea Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo una wazimu. Yaani akamwambia Paulo una wazimu. Huu wazimu umetoka wapi? Anamwambia una shida ya afya ya akili. Ndio jambo alikuwa anamwambia. Umetoka wapi? Anasema kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Asante Yesu. Paulo akasema mstari wa 25, sina wazimu e Festo mtukufu, bali maneno ninenayo ni ya kweli na ya akili kamili. Nataka uone ya kwamba elimu inaweza ikawa mlima ambao ukakugeuza akili. Leo tuna watu wengi sana hawamwamini Kristo na hawataki kuambiwa habari ya Kristo kwa sababu wamesoma. Ni profesa, ni daktari, anajua kufanya sijui ni filosofi, daktari wa filosofia. Kwa hiyo anajua kuargue, anajua kuchambua mambo kifilosofia, na kwake akili ya kwamba yuko Mungu na Yesu ambaye anatakiwa kumtegemea, anaona haina maana. Anaona elimu yake ni ya muhimu zaidi na kumsaidia kuishi kuliko Yesu Kristo. Kwa hiyo hata akija kanisani, kwa kweli anakuja kwa sababu ni utaratibu, anakuja kwa sababu anayo dini, aonekana anaenda kwenye dini. Lakini hata mahubiri yote yakihubiriwa kuanzia neno la kwanza mpaka ya mwisho, yeye anayachambua na kuyapinga. Nyie hamjaona watu wachungaji kijiji tuna neema. Pengine mchungaji akimaliza kuhubiri wanamuita ofisini wazee maprofesal, wanamwambia hapa huyu hapa sio sawa. Wanaanza kumrekebisha mahubiri yake, umetukosea sana. Wana elimu, elimu imegeuka ni mlima wa kuwazuia kupata yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba elimu isiwe mlima wa kukuzuia kwenda mbinguni, lakini isikuchanganye akili, isikugeuze akili. Mimi nataka nikwambie, na rafiki kadhaa ambao ni wachungaji sasa, ambao tulikuwa nao labda shule ya msingi, tulikuwa nao sekondari, tulikuwa nao kwenye kwaya kanisani, wakaamua kwenda shule za theolojia. Kwa hiyo wamefanya theolojia, sasa ni wachungaji. 90% kama sio zaidi ni kama wamemwacha Kristo. Wamebaki na uchungaji na kola na dini, wokovu wameuacha. Kwa nini? Kusoma, elimu imewageuza akili. Nini? Mambo moja wapo wanafundishwa hakuna majini, hakuna mapepo, hakuna. Wamefundishwa ile imani yao ambao ndio walikuwa wanayatoa, wameanza kuona sisi tunaotoa ndio tumechanganyikiwa. Kwa hiyo elimu inaweza kukugeuza akili, ufahamu inaweza kugeuza imani, na tuombe kwa ajili yetu na watoto wetu, elimu isiwageuze imani, elimu isiwageuze imani. Watoto wengi sana, wengi unaenda unatembelewa na watoto wamesoma, wengine wamewasomesha nje, hawataki kuja kanisani nakwambia. Kwa nini? Elimu walionayo wanaona inawatosha kuishi, hawahitaji Yesu. Elimu imewageuza akili, imani na fikra zao. Haleluya. Kwa hiyo tuombe kwa ajili ya watoto wetu, tuombe kwa ajili ya ndugu zetu. Hakika elimu ni ya muhimu sana, lakini iwasaidie kuendelea kumjua Kristo. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anaagiza mkamate sana elimu, wala usimwache aende zake, kwa maana ni uzima. Kwa hiyo hilo ni agizo, tumkamate sana elimu, ni agizo. Hata Paulo mwenyewe, angalia, alikuwa amesoma. Festo hapa anamwambia kusoma kwingi kumekugeuza akili. Inasemekana alikuwa ni daktari wa sheria, ana digrii karibu 7 nafikiri za sheria. Lakini angalia, pamoja na usomi wote huo, Paulo alilazimika kukaa chini na kufundishwa. Ukisoma sura ya 22 ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, sura ya 22 mstari wa 3, Sura ya 22 mstari wa 3 anatuonyesha baada ya kuwa amekutana na Kristo, moja ya kitu ambacho Mungu alimuongoza Paulo ni kurudi tena kukaa kufundishwa elimu ya wokovu na habari ya Kristo. Kwa hiyo akaenda kwa mtu anaitwa Gamaliel. Ukisoma ile sura ya 22 mstari wa 3 anasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nimelelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi. Kwa alikuwa na elimu, ile elimu ikamfanya kujua imani ya baba zao kwamba ni ya upotofu, akawa anawaua. Mungu alivyomtokea, jambo la kwanza analomuelekeza kwenda kufanya ni kurudi kwa Gamalieli amfundishe kwa usahihi ile sheria ya baba zetu. Nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Kwa hiyo unahitaji elimu ya Mungu iwe na supremacy, iwe na nguvu zaidi ya elimu ya duniani ili uweze kuishi kwenye maisha ya ushindi. Haleluya. Uwe na elimu ya duniani ya kutosha Mungu akikujalia, lakini elimu ya Mungu iwe na nguvu zaidi ya elimu ya dunia. Ndicho Biblia ambacho Paulo anatufundisha hapa. Sasa huyo Gamalieli mwenyewe, huyo Gamalieli aliyemfundisha Paulo, usifikiri ni mtu wa kawaida. Nafikiri sura ya 5 kama sikosei. Sura ya 5 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 5 nafikiri kama sikosei. Sura ya 5 mstari wa 30 kule. Angalia Gamalieli mwenyewe anayemfundisha Paulo. Sura ya 5 mstari wa 30, mstari wa 34. Mstari wa 34 sura ya 5 inamsema hivi kwa habari ya Gamalieli. Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati. Alikuwa anafundisha Torati. Wao Wayahudi wanamuita Rabi, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Kwa hiyo unaona alikuwa ni mtu amesoma. Kiswahili ni kama kinakunyima ladha fulani. Kiswahili ni kama kinakunyima ladha fulani kidogo. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, huu mstari inasoma namna hii. Huu mstari inasoma namna hii. Angalia Biblia ya Kiingereza, ngoja nikusomee kidogo hata kama uelewi nitakutafsiria. Inasema, then stood there, hii ni King James Version. Then stood there up one in the council, a Pharisee named Gamaliel. Alafu angalia huku anasema jina lake Gamaliel, mwalimu wa Torati. Mwalimu wa Torati. Biblia ya Kiingereza inasema a doctor of the law. A doctor of the law had in reputation among all the people and commanded. Nitaka uone neno a doctor of the law, yani ana PhD, ni daktari wa sheria huyo Gamalieli. Sio mtu mdogo teacher. Kwa hiyo Paulo daktari akakaa kwa daktari mwenzake amfundishe sheria ya Mungu wake, ili asiwe tu na dini na elimu ya duniani, elimu ya baba zake ya wokovu iwepo, atembee kwenye ushindi katika wokovu. Ni muhimu sana kusoma, lakini ni muhimu sana kubaki na Kristo ndani akiongoza hiyo elimu ambayo unayo. Ndivyo alivyofanya Paulo miguuni kwa Gamalieli. Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa nne ni habari. Mlima wa nne ni habari. Mlima wa nne ni mlima wa habari. Habari. Habari unayoipokea ni muhimu sana, muhimu sana kuamua maisha yako ya kiroho. Ndio maana ni muhimu kuchunga nini unasikia na nini unaona. Nini unasikia na nini unaona. Muhimu sana kuchunga. Muhimu sana kuchunga nini unaona na nini unasikia, kwa sababu habari unayopata inaathiri maisha yako. Mithali sura ya 15 mstari wa 30, Biblia inasema hivi. Mithali 15 mstari wa 30, Biblia inasema mng'ao wa macho hufurahisha moyo, alafu habari njema huinenepesha mifupa. Habari njema hunenepesha mifupa. Kwa hiyo habari ni mlima, ni msingi wa aidha uwe na afya ya mwilini, hata mbali ile ya kiroho, au usiwe nayo. Na hapa anasema hunenepesha mifupa. Ukienda sura ya 25 Mithali sura ya 25 mstari wa 25 anasema hivi kwa habari ya habari. Mithali 25:25 anasema kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu. Watu wa Dar es Salaam mnaweza mkaelewa zaidi. Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu. Teacher, umeona tena maji baridi hapa eh? Haleluya. Haleluya.
Namtania ticha wangu anasema tusinywe maji ya baridi. Namwambia umecheki hapa kuna maji ya baridi hapa. Anasema kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema, habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Kwa hiyo habari njema imelinganishwa sawa na uwezo wa maji baridi kwenye kupoza kiu ya mtu. Habari inaweza kukubomoa au inaweza kukujenga. Kwa hiyo ni muhimu kusikia, kuangalia nini unasikia na nini unaona. Niliwapa ushuhuda kwa kujifunza sehemu fulani. Baada ya kujua hili, moja ya kitu ambacho kwa mfano sisi tumefanya nyumbani, hamna television, hamna TV sebuleni, haiko. Haiko. Kwa nini? Tuko tunagombana sana na watoto. Hawafanyi kazi zao, wanaangalia TV. Dada wa kazi mnagombana naye. Hawafanyi kazi zao, wanaangalia michezo. Vitu wanavyojifunza unakuja kuvipangua, unatumia nguvu mno. Kwanza kukataa, usiimbe hizo nyimbo, usifanye, lakini ndicho kinachomjaza kila siku, ndio habari anayokutana nayo. Ukitoka nyumbani hata kama umezuia, wameweka mziki, wameweka tamthilia, watoto wanaona, wanajifunza. Sasa wewe unakuja ushangaa mtu anaimba kitu au anafanya kitu ambacho na wewe unashangaa. Unaweza kaenda sehemu unajidai mwanangu afanyagi hivyo, mwanangu hivi. Alafu anakupiga tukio mpaka unashangaa, wewe umejifunzia wapi? Anasema dada aliweka kwenye TV. Unaona, oho, kumbe. Haleluya. Haleluya. Unajua tulikuwa nawatania siku moja rafiki yangu mmoja na mtoto wake akaja nyumbani, alafu tunamkaribisha chakula, mtoto akasema baba, anasema ameshiba huyu wali, ameshiba, ameshiba. Mtoto akasema mimi sijashiba. Na akapewa chakula akala vizuri kabisa, kama vile hajala. Lakini akasema, lakini na hadanganyi babake. Akasema lakini huyu amekula dakika 15 kabla tujaja hapa amekula huyu. Sasa ndio kala. Mwache mtoto ale. Kwa hiyo bwana, nikawa namtania, ambia bwana usimsemee mtoto. Wakati mwingine mtoto mwache ajisemee, kwa sababu mimi nikawa nampa mfano wangu. Tulienda kipindi fulani likizo na mtoto wetu yule wa kwanza Prosper. Tukafika sehemu tumekula nyumbani vizuri kabisa, tukatoka tukaenda kutembea kwa ndugu, tukafika kwa ndugu, akatukaribisha. Hakukuwa na kitu kwa sababu tulimsurprise, lakini akawa na chapati kadhaa zilibaki, nafikiri asubuhi au mchana au sijui alikimbilia genge la jirani akaleta. Unajua vijijini wakarimu, akaleta chapati pale na nini, zikawa chache. Kwa hiyo tukasema watoto kwa tunavyowajua, mama yake anasema huyu ameshiba hata kula, huyu ameshiba. Akaangalia kumbe anamcheki mara mbili mara tatu, anasema chapati nakula. Sema chapati nakula. Kwa hiyo akapewa chapati. Umeona? Amepewa chapati, yule ndugu akaanza kusema jamani, naombeni samahani, unajua ametushtukiza, atakula chapati na nini, hata kachai hamna. Anaongea, kumbe dogo anamsikiliza. Sisi tunasema hana shida huyo, atakula tu, hana shida. Akakuja amenawishwa, akakaa na watoto wengine, watoto wengine wote wanakula, yeye hali. Wewe Prosper mbona hauli? Anatuangalia. Mara ya kwanza atakula kula. Akala kama mara mbili mara tatu akatulia hali tena. Kumbuka ile mama ameshasema mtusamee jamani, hatujaandaa kinywaji wala sinaambia hana shida huyo. Baadaye namuuliza wewe mbona hauli? Akasema sioni kisukumio. Hamna, nasubiri kisukumio. Kisukumio ndio nini? Asukumie maji kidogo, sasa nakunywa zinamkaba. Ikabidi katafute soda iletwe apewe anywe. Lakini sisi tunasema hana shida. Kwa hiyo akasema mtoto kumbe wakati mwingine usimsemee, mwache awe huru. Haleluya. Haleluya. Lakini nini ninachotaka kusema, habari ninazopokea zinamfanya awe vile alivyo. Sasa kuja kuzipangua, wewe unasubiri tu Jumapili aje Sunday school ndio afundishwe, asikie na neno na mstari wa moyo. Yeye wiki nzima shuleni ana vitu anamjaza. Akija nyumbani dada ameweka TV, huyu amefanya hivi, huyu atakuja siku atacheza staili ambayo utashangaa amejifunzia wapi. Wewe mwenyewe utabaki unashangaa. Kwa hiyo okay, tukajifunza nini? Moja ya kitu angalau kupunguza. Unaweza usiondoe kabisa, basi kupunguza hizo TV zote tuzitoe. Kwa hiyo tukatoa miaka nafikiri si mingapi, labda mitano minne, hamna TV, sio chumbani. Maana mwanzo tukasema tuweke chumbani. Sisi chumbani kwetu tutakuwa tunaangalia. Sasa wakija unawakataza. Kwa hiyo hamna TV, haipo. Imebaki TV moja kwenye chumba ambacho ni cha kujifunzia neno la Mungu kama kuna kitu unataka kujifunza. Basi nini ninachotaka sema? Habari, kukata habari.
Kama huwezi kuwaondolea kabisa hayo marupurupu, kwa sababu sasa hawawezi kuwa kwenye kisiwa chao, wataenda kucheza na wenzao nje, wataenda shule, bado kuna vitu tu vitaingia, utapambana na hivyo. Lakini ule muda mrefu ambao wako wanaangalia vitu kwenye TV, wanaangalia, umeukata. Janga jingine ni katuni. Katuni, watoto tunaoendekeza katuni, lakini ni chanzo kingine kikubwa cha habari. Wanajifunza vitu utashangaa. Kwa hiyo nayo sio kitu cha kuendekeza. Habari. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 17 ni habari ambayo unaijua. Nini kiliwafanya Adamu na Hawa kuanguka? Habari. Habari iliwafanya kuanguka. Walipewa habari na Mungu, utasoma kwa muda wako, wasile matunda. Lakini jambo la kushangaza, nyoka alivyokuja alikuwa hana hiyo habari ya kwamba nini Mungu amewaambia. Anawauliza swali, ati Mungu amesema msile matunda ya miti yote? Wangeweza kusema ndio, ile habari pengine ingekuwa imeishia pale. Angekuwa ngumu sana Ibilisi kuwashawishi ili waanguke. Lakini nikafanya, wakampa habari, wakasema wewe umekosea, sio miti yote, mti ulioko katikati ndio tumezuiwa, mengine yote tumeruhusiwa kula. Shetani akapata habari, kumbe ni mti mmoja fulani. Akamwambia Mungu hapo amewadanganya, anaogopa mtakuwa kama yeye. Wakapokea habari, ile habari ikasababisha anguko. Kwa hiyo habari ni mlima wa msingi sana wa kuangalia nini unapokea, nini unapokea, nini unasikia, nini unaona ni muhimu sana. Nini unaona, sio kila kitu cha kuangalia. Nini unaona ni muhimu kwenye kuamua hatima yako ya roho. Tano, mlima wa tano ni sanaa na burudani. Mlima wa tano ni sanaa na burudani. Sanaa na burudani. Huu pia ni mlima. Unapenda kuangalia sanaa ya aina gani au burudani ya aina gani? Sio kila burudani ya kuangalia. Lazima ujifunze nini unataka kufanya, nini unataka kuona, nini unataka kuangalia, nini unataka kujifunza. Ni muhimu sana. Na kule ambako unajifunza, kule ambako unaangalia, ile burudani unaipenda inaamua hatima ya maisha yako ya kiroho. Sio kimwili tu, ya kiroho pia inaamua hiyo hatima. Kwa hiyo ni muhimu sana burudani gani uchague, burudani gani unaipenda na unaipata wapi. Sanaa gani unaipenda na unaipata wapi. Sasa si kila sanaa au kila burudani kwa sababu unaipenda uangalie au uifuatie. Kwa sababu kama kuna kitu kina mchango mkubwa sana kwenye maisha ya kiroho ya mtu pia ni sanaa na burudani. Sanaa na burudani. Kwa hiyo ni muhimu ukaangalia maisha yako yakoje. Nilikuwa na mtu mmoja ananifundisha kinanda, anapiga kinanda, anapiga moja ya makanisa makubwa kipindi kile alikuwa. Lakini kila akija kunifundisha kinanda asubuhi, Mwanglikana, akija kunifundisha kinanda asubuhi, mzuri kweli kwenye kinanda, macho mekundu. Namwambia mzee, unasali sana usiku au na siku nyingine anachelewa. Yaani mnakubaliana saa 2, unashangaa saa 3 anakupigia, hey, hey, lakini unaona ndo ameamka. Nimechelewa kidogo nakuja. Nikamwangalia baada ya muda nikagundua tu huyu atakuwa anapiga bendi za usiku vilabuni, sio bure. Nikamuuliza anakataa kabisa. Lakini baadaye akaja akaniambia, unajua mtumishi, maisha magumu. Kwa hiyo wanaita si ndondo, ndondo muhimu. Sasa unakuta kule wananilipa vizuri kuliko kanisani. Nikienda kupiga kinanda kule usiku mtumishi, napata hela nyingi. Kanisani huku, na ni kanisa kubwa nikikutajia utashangaa. Kanisani huku na miezi mitatu saizi hawajanilipa, sijui mitatu sijui minne, hawajanilipa. Na ukiwauliza wanakasirika, yaani wanakuona kama vile mwasi hivi, kwa nini udai kanisani? Lakini tulikubaliana. Lakini kule hapo hapo ukipiga unaondoka na hela yako. Kwa hiyo ananisimulia, anasema basi nikawa napiga kule taratibu, nikajikuta naanza kunywa pombe hivyo nini. Sasa watu wanakunywa, mimi nikawa nakomaa, mlokole wananicheka, napiga baya. Sasa ngoja tu ni leo na mawazo, acha tu na mimi nione kwanza ina ladha gani, hebu nipe na mimi testi. Hivyo sasa nakunywa, navuta pombe, nyumbani ndio hivyo, sirudi, mambo mengi, lakini natamani kuacha. Natamani. Kwa hiyo ukiwa unamsaidia, unamwelekeza vya kufanya, lakini sasa bado ile burudani imekaa kwenye damu, anasema anajizuia. Baadaye nikaja kusikia ameenda nje ya nchi, amechukuliwa na bendi, anapiga sijui wapi huko, sijui Dubai, sijui wapi. Lakini ndo kapotea. Nini? Burudani ni mlima.
Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 18 mstari wa 16, Mithali sura ya 18 mstari wa 16 inasema zawadi au kipawa au karama ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Kwa hiyo unaona burudani na sanaa ni mlima wa kukupatia nafasi. Hapa inasema inakufanyia nafasi, inakuleta mbele ya watu wakuu, hukuleta mbele ya watu wakuu na inakutengenezea nafasi. Hii nafasi ni nafasi ya kiutawala, inakutengenezea mipaka ya kiutawala. Nini? Kipaji chako kinakutengenezea nafasi ya utawala. Vivyo hivyo, kama una kipaji kiko ndani, kile ambacho unakiangalia muda wote kinakushape. Ndio maana vijana huwa wanauliza, mtumishi, ni sahihi kusikiliza mziki wa dunia? Jibu langu lawaambia sio sahihi, hautakiwi hata kuusikiliza. Nyingine zina ujumbe mzuri, nikamwambia mradi umeuita ni mziki wa kidunia, ni wa kidunia. Sikiliza ya Mungu, iko mingi na mziki mzuri, wewe hujajua tu. Na ujumbe mzuri. Ni sahihi kumwangalia mpiga gitaa wa kidunia anapiga gitaa vizuri, najifunza anavyopiga? Mimi nitakwambia sio sahihi, kwa sababu roho inaambukiza roho. Roho inaambukiza roho. Tafuta watu wa dini wanaopiga vizuri, jifunze kwao, na wapo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo, tafuta, jifunze kwao. Kila kitu kilicho cha dunia hakifai kujifunza kwacho, achana nacho. Jifunze kwa Mungu. Mungu anaweza kukufundisha vitu vingi. Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu, mstari mmoja ulibadilisha sana maisha yangu, ule wa waraka wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27, nafikiri waraka wa kwanza. Unasema Roho Mtakatifu aliyoko ndani, yale mafuta yakao ndani yenu yawafundishe. Anasema nayo yaweza kukufundisha habari. Ngoja nisome pale, habari za mambo yote, kila kitu unachohitaji kujifunza Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha. Nafikiri waraka wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20 na wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Huu mstari niliujua nikiwa kidato cha pili na ukabadilisha sana fikra yangu juu ya kufundishwa na kujifunza vitu. Kidato cha pili, sijui kama nishawahi kutoa ushuhuda hapa. Lakini mimi nimesoma form 1 kule kwetu Kibondo Malagarasi, physics hakuna mwalimu kabisa. Mwaka mzima kama tulisoma ni topic mbili za walimu wa kujitolea. Nikahamia shule ilikuwa nzuri kipindi kile, inaitwa Umoja, nzuri kwenye kanda ile ya magharibi, yani mikoa kadhaa inakuwa ya kati ya kwanza hadi tatu. Wanashindana na Tabora Girls na Tabora Boys. Ikitoka Tabora Girls au Tabora Boys inakuja Umoja kwa miaka hiyo. Kwa hiyo shule ya tatu kwa kanda, mikoa ile ya Mwanza, sijui Kigoma, Shinyanga inakuwa. Nikajiunga kule kidato cha pili, hakuna mwalimu wa physics, hayupo. Mwalimu aliyekuwepo anasema yeye amesoma engineering science, kwa hiyo physics anafundisha kama kiraka, anasema hivyo. Kwa hiyo tukawa tunapata shida ya kujifunza physics. Yeye mwenyewe anasema mimi nawafundisha basi kwa sababu hamna mwalimu. Kwa hiyo kama nikaichukia, lakini ni somo nalipenda kwa sababu nataka form 5 na form 6 nifanye masomo hayo ya physics. Kwa hiyo nikawa nahangaika, nahangaika, nahangaika. Mtu mmoja yule nilimtolea mfano juzi, alikuwa anafaulu sana darasani. Nikamuuliza, wewe unafanyaje? Mbona unafaulu? Unasoma tuition? Akasema mimi tuition hamna mtu akunilipia nyumbani. Sisomi tuition. Likizo nzima nikienda mimi sisomi tuition. Na kweli kipindi kingine anabaki shule, hana hela ya kwenda nyumbani, lakini anaongoza, anapata physics marks za juu, ndio wa kwanza darasani. Nikajifunza anakaa mwenyewe na vitabu anasoma. Anakaa na mavitabu anasoma, anakaa na mavitabu sijui mwingine ana meza atajua mwenyewe, lakini anakaa na mavitabu. Maswali yakija anafaulu. Maswali. Siku moja wakati nasoma soma Biblia nikakutana na huu mstari, nikashangaa sana kwamba kumbe Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha. Na huu mstari unasemaje? Unasema mafuta, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Hayo mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu yanakaa ndani yenu. Anasema wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Hii ni Biblia. Hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha, yanawafundisha nini? Habari ya mambo yote, habari ya mambo yote. Tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Kwa hiyo ndani Roho Mtakatifu akiwa, kazi yake kubwa ni mwalimu wa kukufundisha habari ya mambo yote. Habari ya mambo yote. Kwa hiyo kumbe Yale ambayo dunia haiwezi kukufundisha au yale ambayo kanisa haliwezi kukufundisha, hauhitaji kwenda kujifunza kwenye dunia. Ukikosa kwenye kanisa, usitafute duniani. Ukikosa kwenye kanisa, yuko Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, mwambie akufundishe. Utashangaa sana baada ya muda unapiga hicho kitu unachotaka kupiga, au unakijua au unakiona kinatokea. Utashangaa sana unakiona kinatokea. Nilivyojifunza hilo, nikikupa huo mfano wangu wa kwanza, na mimi nikaanza kuazima vitabu kwa yule jamaa vya physics, sikumbuki hata jina lake kipindi kile. Nachukua nasoma yale maformula, naangalia, nasoma, tukafanya na group discussion naye, tukawa tuna discuss matokeo ya form 4, nikapata A ya physics bila mwalimu, mimi naweza kusema. Nikajifunza kumbe Roho Mtakatifu ni mwalimu kuliko unavyofikiri. Anaweza akaangazia akili yako, akakupa mafunuo, ukafanya mambo ya ajabu ambayo watu wakashangaa. Haleluya. Haleluya. Vijana wengi sana mimi nakwambia, na ndoa kadhaa wanakuja watu kwa ushauri, wengi wanagombana kwenye ndoa. Angalia wamejifunza wapi mafundisho ya ndoa. Dada alivyoona anakaribia kuolewa, kamtafuta kungwi amfundishe jinsi ya kuishi na mme. Kungwi hajaokoka, anakufundisha nini? Atakufundisha nini? Anakufundisha mafiga matatu. Mke huwezi kuwa na mme mmoja, wawe angalau watatu. Wanafundishana hiyo mambo, ndio wanafundishana. Anakufundisha vitu vya ajabu. Huyu akija kwenye ndoa anasema lakini mimi nimeokoka, nitachukua ya kunifaa ambayo hayanifai na yaacha. Nakwambia kuna muda ukifika hiyo ndoa ikitikiswa, sasa maneno ya kungwi yanakurudia kichwani. Anaanza kuyaishi tayari, hiyo ndoa kuirekebisha ni shida. Ni shida. Wakina kaka wamevaliwa na maroho ya uzinzi. Ukiwauliza wewe, lazima kuna shida mahala, haiwezekani. Hii kitu umetoa wapi? Hii kitu ukimfuatilia sana anakwambia kwenye internet. Kwenye internet ulikuwa unatafuta nini? Nilikuwa najifunza staili. Najifunza jinsi ya kukaa na. Unajifunza mapenzi kwenye internet ya kufanya na mkeo, ndio kavaa wale wana maroho yamemvaa huko. Watu wanagombana kwenye ndoa, wanagombana kwa nini? Kwa sababu mafundisho ameyapata mwanaume sehemu au mwanamke, akija kwa mkewe anashindwa kumwambia kwa sababu ataulizwa umejifunza wapi. Kwa hiyo kwa sababu anashindwa kumwambia na yeye ana matarajio fulani hayapati, wanaishia kugombana kila siku. Sababu hauioni, ni kama vile hamna sababu. Lakini ukikaa ukiwasikiliza wakiongea, unaona huyu ana kitu anataka amwambie mkewe, anaogopa. Na kwa sababu hajamwambia mkewe, mkewe hakifanyi. Umeona? Sasa wanaishia kugombana, huyu anamkasirikia huyu, anamkasirikia huyu. Ndoa imeharibika. Kwa nini msikae mkajifunza? Roho Mtakatifu anaweza kuwafundisha kila kitu. Haleluya. Jambo la sita, tupate muda wa kuomba. Jambo la sita au mlima wa sita. Mlima wa sita ni siasa na serikali. Mlima wa siasa na serikali. Jifunze kuombea pia na namna ya kujihusianisha. Usiseme mimi sio mwanasiasa yanihusu. Hapana, siasa inaamua maisha yako. Sera zinazotungwa na wanasiasa zinaamua maisha yako. Hakikisha unatafuta kuombea na kuwa na viongozi wenye hofu ya Mungu na kuwa na watu ambao watatunga sera ambazo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ukikaa kimya, sera ikatungwa inakudhuru pia. Ukikaa kimya uombei serikali, bunge likaenda likatunga, ukapelekwa mswada, ukatungwa sheria inayoruhusu ushoga. Wewe utasema mimi hainihusu, lakini watoto wako wataathirika na hiyo sheria kwa sababu imeruhusiwa nchini. Ukisema mimi siombei serikali, wakaenda bungeni wakapitisha Tanzania ijiunge sio na umoja wa nchi za Kiarabu, wewe utakuwa uone saizi. Baada ya muda utaona makadhi wakianza kuwa mtaani mwako, ndio utajua kwamba kumbe ningeomba hawa makadhi wasije. Kwa hiyo ni muhimu kuombea serikali na siasa, iwe siasa safi, iwe serikali sio mwaga damu. Marko sura ya 15, Marko sura ya 15 mstari wa 43, habari za Yusufu Arimathaya. Unajua jinsi Biblia inavyomtaja. Inasema akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki. Nilikwambia kipindi fulani mstahiki ni kama vile meya, mtu wa baraza la mashauri, ni kama diwani, lakini akawa meya. Naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu akafanya ujasiri. Mtu aliyepewa kuzika mwili wa Yesu alikuwa anajihusisha na siasa na serikali.
Ni mlima ambao tunahitaji kuwa na watu waaminifu kule. Kwa tunavyoomba, tuombe ya kwamba Mungu atupe watu waaminifu na watu watakaosimamia sera za kimungu zipite. Mlima wa mwisho wa saba, biashara, fedha na uchumi. Biashara, fedha na uchumi. Haya ni maeneo saba ambayo jifunze kuyaombea mara kwa mara kwenye maisha yako. Yana mchango mkubwa wa maisha yako ya kimwili na ya kiroho. Biashara, fedha na uchumi. Biashara, fedha na uchumi. Ukiona huyu Yusufu wa Arimathaya, Marko sura Mathayo sura ya 27 inamtaja kama mtu tajiri. Mathayo sura ya 27 mstari wa 57 hadi 60, Yusufu wa Arimathaya anatajwa kama mtu tajiri. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na hali nzuri ya kiuchumi. Muhimu kuwa na hali nzuri ya kiuchumi. Unakuwa na urahisi wa kufanya kazi ya Bwana. Warumi sura ya 10 unajua Biblia inavyouliza ya kwamba wapelekeje wasipopeleka. Hiyo injili inatakiwa kwenda, lakini haiwezi kwenda kama hakuna watu wa kuwapeleka, na moja ya namna ya kupeleka ni kuwa na fedha. Kwa hiyo hakikisha unaombea uchumi wako, hakikisha unaombea uchumi nako na fedha yako. Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Mithali 22 mstari wa kwanza na wa pili unasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Kwa hiyo ni muhimu fedha na dhahabu, ni muhimu mali nyingi. Jina jema linaletwa na wokovu, linaletwa na neema. Mstari wa pili, tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Maana yake ni kwamba maamuzi yako ya mwisho, yani utakapoishi milele, hayaamuliwi na kwamba una fedha au hauna fedha. Kwa sababu tajiri na maskini wote wanakutana hukumuni pamoja. Sasa Mungu ndio ambaye amewaumba. Maana yake nyingine ni kwamba uombe Mungu ya kwamba maisha yako ya kiuchumi yasije yakaharibu maisha yako ya kiroho. Fedha kama ambavyo tumejifunza mara nyingi hapa ina nguvu kuliko roho yako, kama roho yako hujaikabidhi kwa Kristo. Kwa ni muhimu kujifunza ya kwamba hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakuwepo. Hazina isikupeleke kubaya. Hiyo hazina, hiyo fedha ulionayo isikupeleke sehemu mbaya. Ubaki kuwa na jina jema, ubaki kuwa na neema, na fedha iweko, na dhahabu, na mali nyingi, lakini jina lako na neema yako isiharibiwe. Kwa sababu mwisho wa siku sio fedha zako zitakazo kupeleka mbinguni. Mwisho wa siku sio umaskini wako utakao kupeleka mbinguni. Mwisho wa siku ni utakatifu wako. Utakatifu unakuja kwa neema, kwa kupewa jina zuri, na hilo unatakiwa muombe Mungu akupe sana, ulitunze. Ndio maana Biblia inasema mistari ambayo tumeizoea, Ayubu 20 mstari wa 15, wamemeza mali nao watayatapika tena. Mungu atayatapisha toka katika tumbo lao. Ukiwa kwenye nafasi hii ambayo fedha haikucontrol, Mungu atakufanikisha tu kiuchumi. Mimi nataka nikwambie watu wengi sana hali zetu za kiuchumi sio nzuri, na tunaomba kwa Mungu kama hatuoni matokeo, lakini Mungu anajua mwisho tangu mwanzo. Anajua akikubariki utapotea. Kuliko upoteze roho yako, basi bora uwe maskini kama Lazaro uingie mbinguni, kuliko kuwa tajiri Lazaro wale makombo yako alafu usiuingie motoni. Kwa hiyo anaokoa roho yako. Kwa hiyo ni muhimu sana utakapojipata kwenye hiyo nafasi kwamba fedha haikupelekeshi, Mungu anaanza kukufanikisha kiuchumi. Isaya pia 45 mstari wa kwanza hadi wa tatu, unaona Mungu akitumia nguvu zake mwenyewe kuvunja vunja mapigo ya chuma, kuvunja vunja mageti ya shaba. Kwa nini? Akupe mali zilizofichwa, hazina zilizowekwa mahali pasiri, ziko zimewekwa. Unahitaji kuzipata. Mwenye hiyo nguvu ya kukusaidia ni Mungu. Nguvu za giza zimeficha uchumi wako, zimeficha mafanikio yako. Anza leo kujiambatanisha na Mungu na kumthamini Mungu, na huu mlima wa fedha na uchumi ukufanikishe kutokana na yale ambayo unayafanya kwa Mungu, iwe ni jambo la kimungu. Mithali 8 mstari wa 17 mpaka 21 kule anasema anawarithisha mali wale wampendao. Kwa hiyo fedha, biashara na uchumi ni mlima ambao unatakiwa kuendewa vizuri ili ukufanikishe kiuchumi. Milima saba, milima saba. Hakikisha unaiombea leo, tutaiombea kuendelea kesho tena, kila siku. Roho Mtakatifu akikuongoza, omba kwenye haya maeneo. Achia damu ya Yesu kwenye hii milima saba. Moja ni familia, 2 ni dini, 3 ni elimu, 4 ni habari, 5 ni sanaa na burudani, 6 ni siasa na serikali, na mlima wa 7 ni biashara, fedha na uchumi. Unaombaje? Unaomba toba kwa Bwana kwanza, ya kwamba inawezekana haukufanya vizuri kwenye mmoja wa hii milima. Tunaomba toba kwa Mungu, tunaomba toba kwa kila mlima unaotaja familia. Kama kuna mambo kwenye familia yako yaombee toba. Kwenye dini kama kuna mambo unaona hayajakaa sawa sawa kwako au kwa kanisa au kwa mtaa au kwa jumuiya, unayoombea toba. Elimu, inawezekana una elimu kubwa au una elimu ndogo kwa sababu haukufanya vizuri, unajilaumu, ningepata nafasi. Ombe roho ya kujilaumu iondoke. Omba Mungu ainue namna nyingine kama unataka bado kuendelea kusoma. Habari, mlima wa 4 unaotamkia. Kwa hiyo unafanya toba kwenye kila moja ya huu mlima. Baada ya hapo, kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza au kwa akili yako mwenyewe, eneo mojawapo kwenye haya 7, kama ni yote sawa, kama ni eneo moja ambalo unaona kunahitaji kushambulia, shambulia kwa kujitambulisha wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Tamka, mimi niliye moto ninakujia, e mlima wa familia, nakujia, e mlima wa dini, ninakujia, e mlima wa elimu. Tambulisha. Unavyojitambulisha hivyo katika ulimwengu wa roho, unasema ninakuja, unauvagaa huo mlima. Mimi niliye chombo kipya, kikali, chenye meno, cha kupulia, ninakudondosha, e mlima wa biashara, fedha na uchumi. Unashambulia, unashambulia, unavunja kila kitu ambacho nguvu za giza kimefanya, na namna hiyo ndivyo ambavyo unajitoa kwenye uteka wa hilo eneo. Usisahau siku zote, sijui kama nishawahi kusema hili jambo, lakini mara zote Yeremia 1:11 nafikiri inatuongoza. Kila unapovunja, kila unapoharibu, kila unapong'oa, hakikisha umepanda kitu kizuri. Haleluya. Kila unapoharibu, hakikisha umepanda kitu kizuri, umeweka kitu kizuri, umeweka kitu kizuri, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo unaendelea mbele. Ukiharibu tu alafu ukaacha umeharibu, umeacha kiwanja chako cheupe, umeacha eneo lako wazi, inaweza ikaruhusu mashambulizi mengine. Haribu, lakini funika kwa damu ya Yesu, panda kitu kingine kwa damu ya Yesu. Kwa ushuhuda mmoja, sijui kama nishausema hapa, lakini labda kwa ufupi tu, nikiusimulia sana utachukua muda mrefu. Mtu mmoja akawa anamwombea mtu ambaye ana shida, na yule mtu mapepo yakakubali kumwachia, yakatoka. Lakini kabla ya kutoka akawa anayalazimisha, anaambia rudisheni mguu wake ulivyo, maana alikuwa amemfupisha mguu mmoja. Rudisheni mguu wake ulivyo, mmeupindisha, rudisha. Akagombana nayo kwa muda mrefu mpaka akachoka, akasema sasa mimi nimechoka, haya aishakubali kutoka, huyu mtu mguu wake au kawaida inakuwaje? Roho Mtakatifu akamwambia, wewe toa hayo mapepo kwanza yaondoke, alafu amuru huo mguu urudi kama unavyotaka. Anasema hivyo ilivyokuja, yale mapepo nao yakatamka, yakasema sisi tunajua kuharibu tu, kunyosha hatujui. Kwa hiyo kutoka sisi tutatoka, lakini eti tutarudisha mguu ulivyo, sisi hiyo nguvu hatuna, hatujui. Tunajua kuvunja, tunajua kuua, tunajua. Ndivyo Yohana 10:10 inavyosema, mwivi haji ila aibe, avunje, aharibu. Hiyo ndio kazi. Lakini yeye Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo mwenye kuleta uzima, mwenye kupanda jambo zuri sio Ibilisi. Ibilisi anasubiri ulale aje apande magugu, amemaliza. Mambo ya kumwambia ng'oa magugu, hiyo ni wewe. Ukitaka kung'oa yakiwa madogo sawa, ukitaka kuacha magugu na ngano vikue ndio utang'oa vizuri baadaye, hiyo ni jukumu lako. Yeye akishapanda uharibifu amemaliza. Shughuli yake ni kumtoa kwenye huo uharibifu. Ukimtoa ameondoka, sasa rekebisha. Ndio maana Mathayo 12 anasemaje? Ibilisi au pepo mchafu akimtoka mtu hupita sehemu isiyo na maji, anaondoka. Akiondoka hii nyumba anafanyaje? Anarudi mara kwa mara kuiangalia. Akikuta hii safi, imesafiwa, tena itupu, anaenda kuchukua wenzake saba wabaya zaidi, analeta. Hali ya mtu huyo ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Yeye akiondoka kazi yake amemaliza. Ishu ya unaweka nini hapo ili akija aogope kuja ni ya kwako, sio ya kwake tena. Kwa hiyo akiondoka anategemea akirudi akute umepanda neno, akirudi akute umeweka damu ya Yesu, akirudi akute umejitamkia maneno mazuri, akirudi Kama alikuja mwanzoni akakuingia kirahisi, akute wewe umejitambulisha ni moto, anaona moto unawaka, akute ni damu ya mwana kondoo, anategemea arudi akute jambo litakalomzuia kuleta uharibifu tena. Akikuta hujaweka, japokuwa alishatoka, analeka la kwake. Simama kwa miguu yako tuombe. Simama kwa miguu tuombe. Kwa hiyo ni muhimu sana, vunja, haribu, lakini panda jambo ambalo ni la kimungu, panda jambo ambalo ni la kimungu. Naomba tutoe sadaka kabisa. Tutoe sadaka kabisa. Tutoe sadaka kabisa. Alafu tukiingia kwenye maombi tuwe huru kuingia maombi. Box la maombi lipo. Unaweza ukaweka maombi yako kama umeandika kwenye box la maombi, lakini kama una vitu vya kuombea, una nguo unataka tuiombee, una udongo labda wa eneo lako unataka tuuombee, leta udongo, weka kwenye lile box la maombi. Tutauombea siku zote hapa. Kama ni kiwanja kina shida, kama ni shamba lina shida, baada ya haya maombi ya siku 40 utachukua udongo wako utaurudisha kwenye lile eneo lako. Lakini kama una kitu unataka tukiombee, leta. Ila na shauri labda ukiweke alama ambayo utakitambua, sababu kama ni jina au ni alama nyingine weka, kwa sababu vikiwa vingi utashindwa kujua udongo huu ni wa nani au shati hii ni ya nani. Lakini weka alama ambayo utajua hii ni nguo yangu, huu ni udongo wangu, hiki ni kitu changu, ili mwisho wa maombi haya uweze kukitambua. Lakini kama utakileta kiweke, na shauri kiache kikae hapo kwa siku hizi zote tunazoomba, usikiweke na kukitoa, kiache kikae. Mwisho wa siku tutakuwa tunakiombea kila siku. Mwisho wa siku utachukua na kwa maelekezo tutakayokupa ya kufanya sehemu utakayorudisha. Kamata sadaka yako, nyanyua mkono wako wa kulia juu ambao umeshika sadaka yako. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya sadaka hizi ambazo umetupatia, tunaenda kukutolea leo siku ya 15 ya maombi yetu. Mungu, asante kwa kutupa nguvu ya kuendelea kungoja na kuomba. Tunaambatanisha imani zetu, maombi yetu e Bwana, na mioyo yetu pamoja na sadaka hizi ambazo umetupatia. Pokea hizi sadaka e Bwana, pokea hizi sadaka, tabakabari na uzikubali hizi sadaka zetu, Mtakatifu wa Israeli. Kwa yote ambayo tunaambatanisha na hizi sadaka, Mungu ona maombi yetu na ujibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na watu wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Karibu kwa ajili ya kutoa sadaka. Kama tuna wimbo kutoa sadaka, tafadhali uwe ni wimbo wa haraka, sio wimbo wa kusubiri. Na sio lazima mpiga kinanda aanze. Unaweza ukaanza wimbo akatukuta njiani. Amen. Naam. Sasa wote kwa pamoja twende mbele za Bwana. Tuseme Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tunakushukuru.
Tunakushukuru Kwa ajili ya siku hii Ya 15.
kwa ajili ya siku hii. ya 15. Asante Bwana.
Asante Bwana.
Kututia nguvu.
Kututia nguvu.
Miili yetu.
Miili yetu.
Kuomba.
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 Sema e Mungu.
E Mungu.
Tunakuja mbele zako.
Tunakuja mbele zako.
Watoto wako.
Watoto wako.
Na damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu.
Ya kunyunyiza.
Ya kunyunyiza.
Mikononi mwetu.
Mikononi mwetu.
Mikononi mwetu.
Mikononi mwetu.
Tukinyunyiza.
Tukinyunyiza.
Hiyo damu ya Yesu.
Hiyo damu ya Yesu.
Hiyo damu ya Yesu.
Hiyo damu ya Yesu.
Kila eneo.
Kila eneo.
La maisha yetu.
La maisha yetu.
Ambalo e Bwana.
Ambalo e Bwana.
Unalitazama.
Unalitazama.
Na unaona alikupi utukufu.
Na unaona alikupi utukufu.
Unaona alikupi utukufu.
Unaona alikupi utukufu.
Mungu, kwa damu hiyo ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tunaomba rehema.
Tunaomba rehema.
Tunaomba toba.
Tunaomba toba.
Usituhesabie hatia.
Usituhesabie hatia.
Usituhesabie hatia.
Usituhesabie hatia.
Wala hukumu.
Wala hukumu.
Kwa jambo lolote.
Kwa jambo lolote.
Unaolitazama.
Unaolitazama.
Kwenye maisha yetu.
Kwenye maisha yetu.
Halikupendezi.
Halikupendezi.
Kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wenza wetu, kwa ajili ya waumini wenzetu, kwa ajili ya kanisa lako, la Tanzania, kwa ajili ya serikali yetu, katika ngazi mbalimbali.
Kwa ajili yetu Kwa ajili ya watoto wetu, Kwa ajili ya wenza wetu, Kwa ajili ya waumini wenzetu, Kwa ajili ya kanisa lako la Tanzania, Kwa ajili ya serikali yetu, Katika ngazi mbalimbali.
Mungu tunaomba rehema.
Mungu tunaomba rehema.
Mungu tunaomba toba.
Mungu tunaomba toba.
Kwa ajili ya damu zote ambazo tayari zimemwagwa na wanasiasa wanatafuta uongozi, na viongozi wa dini wanatafuta uongozi katika nchi hii.
Kwa ajili ya damu zote ambazo tayari zimemwagwa na wanasiasa wanatafuta uongozi, na viongozi wa dini wanatafuta uongozi Katika nchi hii.
Mungu tunaomba rehema.
Mungu tunaomba rehema.
Tunaomba rehema.
Tunaomba rehema kwa ajili ya hizo damu za wanadamu au za wanyama ambazo zimemwagwa na kutamkiwa maneno na kutamkiwa maneno na kutamkiwa maneno yenye madhara kwenye mitaa yetu, kwenye kata zetu, kwenye wilaya zetu, kwenye majimbo mbalimbali ya uchaguzi, kwenye mikoa yetu.
Kwa ajili ya hizo damu za wanadamu au za wanyama ambazo zimemwagwa na kutamkiwa maneno na kutamkiwa maneno na kutamkiwa maneno yenye madhara kwenye mitaa yetu, kwenye kata zetu, kwenye wilaya zetu, kwenye majimbo mbalimbali ya uchaguzi, kwenye mikoa yetu, Mungu tunaomba rehema.
Mungu tunaomba rehema Kwa ajili ya uongozi wa kitaifa, kwa damu zozote, na sadaka zozote, matoleo yoyote ambayo wameyatoa kwa ajili ya uchu wa madaraka, na wametuambatanisha raia wa nchi hii, waumini wa kanisa lako, hayo manuio yao.
Kwa ajili ya uongozi wa kitaifa, kwa damu zozote, na sadaka zozote, matoleo yoyote ambayo wameyatoa kwa ajili ya uchu wa madaraka, na wametuambatanisha raia wa nchi hii, waumini wa kanisa lako, hayo manuio yao, Tunaomba rehema ya Bwana, tunaomba toba ya Bwana, na tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye kila madhabahu, iliyopokea hizo damu, hizo sadaka, hayo maneno, kila madhabahu iliyopokea hayo maneno, Mungu tunanyunyiza, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye hizo madhabahu, damu ya Yesu, kwenye hivyo viti, damu ya Yesu, kwenye hivyo vifaa mbalimbali vya ofisini, vya uchaguzi, vya kampeni, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye familia, mbalimbali ambazo zinaathirika moja kwa moja na hizo sadaka, za damu, za vyakula, za fedha, za maneno, Tunaomba rehema, kwa ajili ya watu mbalimbali ambao wamemwaga damu kwa ajili ya nafasi zetu ofisini, hivyo viti tunavyokalia kwenye ofisi zetu, tunavinyunyizia damu yako, tunavinyunyizia damu yako, tunavinyunyizia damu yako, kubatilisha kila agano la kuzimu, la kipepo, kwenye maisha yetu, na nafasi zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye hivyo vyombo vya biashara, kwenye hayo maeneo ya biashara zetu, kwenye hivyo viti vya biashara zetu, tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, kutengua, kutengua, kila agano, kila manuio, kila mikataba, ya giza, ambayo imetamkiwa, na kufungwa, kwenye hivyo vyombo, vya biashara, kwenye hayo maduka, kwenye hizo frame, kwenye hizo ofisi, za kibiashara, Tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kubatilisha, kubatilisha, kila silaha, iliyoachiliwa, na kuwekwa, kwenye hayo maeneo, ili tusifanikiwe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakomboa, mlima, mlima wa familia, wa familia, wa familia, Sema ee Yesu, chochote, chochote, kisichokupendeza, kisicho sahihi, kinachozuia, maendeleo, ya kiroho, na kimwili, kwenye familia yangu, ninakiondosha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakomboa, mlima, wa dini, chochote, ambacho kinazuia, mafanikio, ya kiroho, ya kimwili, kwenye eneo la dini, ninakibatilisha, ninakiondosha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema ninanyunyiza, damu ya Yesu, ilete uhuisho, kwenye kila mapokeo, kwenye kila Kwenye kila amri, kwenye kila kanuni, kwenye kila andiko, ninanyunyiza damu ya Yesu, ilete uhuisho, wa Roho Mtakatifu, ili hizo kanuni, hayo maandiko, hizo amri, hizo taratibu,
Tunaomba rehema ya Bwana, tunaomba toba ya Bwana, na tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye kila madhabahu iliyopokea hizo damu, hizo sadaka, hayo maneno, kila madhabahu iliyopokea hayo maneno, Mungu tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye hizo madhabahu, damu ya Yesu, kwenye hivyo viti, damu ya Yesu, kwenye hivyo vifaa mbalimbali vya ofisini, vya uchaguzi, vya kampeni, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye familia mbalimbali ambazo zinaathirika moja kwa moja na hizo sadaka za damu, za vyakula, za fedha, za maneno. Tunaomba rehema kwa ajili ya watu mbalimbali ambao wamemwaga damu kwa ajili ya nafasi zetu ofisini, hivyo viti tunavyokalia kwenye ofisi zetu, tunavinyunyizia damu yako, tunavinyunyizia damu yako, tunavinyunyizia damu yako, kubatilisha kila agano la kuzimu, la kipepo, kwenye maisha yetu, na nafasi zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye hivyo vyombo vya biashara, kwenye hayo maeneo ya biashara zetu, kwenye hivyo viti vya biashara zetu, tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, kutengua, kutengua kila agano, kila manuio, kila mikataba ya giza ambayo imetamkiwa na kufungwa kwenye hivyo vyombo vya biashara, kwenye hayo maduka, kwenye hizo frame, kwenye hizo ofisi za kibiashara, Natangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kubatilisha, kubatilisha kila silaha iliyoachiliwa na kuwekwa kwenye hayo maeneo, ili tusifanikiwe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakomboa milima, mlima wa familia, wa familia, wa familia. Ee Yesu, chochote, chochote kisichokupendeza, kisicho sahihi, kinachozuia maendeleo ya kiroho na ya kimwili, kwenye familia yangu, ninakiondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakomboa mlima wa dini, chochote ambacho kinazuia mafanikio ya kiroho, ya kimwili, kwenye eneo la dini, ninakibatilisha, ninakiondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu, iweke uhuisho kwenye kila mapokeo, Kwenye kila taratibu, kwenye kila amri, kwenye kila kanuni, kwenye kila andiko, Ninanyunyiza damu ya Yesu ilete uhuisho wa Roho Mtakatifu, ili hizo kanuni, hayo maandiko, hizo amri, hizo taratibu,
zisiwe zisiwe kisu au silaha ya kutuua, bali zilete uzima, zilete uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema nanyunyiza damu ya Yesu, kwenye kila fahamu, kwenye kila fahamu, kwenye kila fahamu, ya waumini wenzangu, hapa mtaani, na kwenye kanisa lako, nchi nzima, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila fahamu, ipate kumtii Kristo, ipate kumtii Kristo, kila elimu, kila elimu, kila ufahamu, usiomtii Kristo, usiomtii Roho Mtakatifu, na neno lako, Mungu tunauondoa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Na tunasimika elimu ya kimungu, mafundisho ya kimungu, utaratibu wa kimungu, kanuni za kimungu, zinazoongozwa na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
zisiwe zisiwe kisu au silaha ya kutuua, bali zilete uzima, zilete uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila fahamu, kwenye kila fahamu, kwenye kila fahamu ya waumini wenzangu, hapa mtaani, na kwenye kanisa lako, nchi nzima, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila fahamu, ipate kumtii Kristo, ipate kumtii Kristo, kila elimu, kila elimu, kila ufahamu usiomtii Kristo, usiomtii Roho Mtakatifu, na neno lako, Mungu nauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na tunasimika elimu ya kimungu, mafundisho ya kimungu, utaratibu wa kimungu, kanuni za kimungu, zinazoongozwa na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema ninaua roho ya dini, na ninapanda roho ya neema, roho ya wokovu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaua roho ya dini, na ninapanda roho ya neema, roho ya wokovu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, ninakomboa mlima wa elimu, wa elimu, kwenye familia yangu, kwangu binafsi, kwa watoto wangu, kwa waumini wenzangu, Sema elimu, elimu, hautakuwa mlima wa kunyonga, wa kuua, watoto wetu, ndugu zetu, waumini wenzetu, Sema ikiwako elimu, yakiwako maarifa, yawe ni kwa ajili ya kumtukuza Kristo, ya kumwinua Kristo.
Kwa damu ya Yesu, ninakomboa mlima wa elimu, wa elimu, kwenye familia yangu, kwangu binafsi, kwa watoto wangu, kwa waumini wenzangu. Elimu, elimu, hautakuwa mlima wa kunyonga, wa kuua watoto wetu, ndugu zetu, waumini wenzetu. Ikiwapo elimu yakiwako maarifa, yawe ni kwa ajili kumtukuza Kristo, ya kumwinua Kristo.
Sema e mlima wa elimu, hautageuza akili zetu katika jina la Yesu.
E mlima wa elimu, hautageuza akili zetu katika jina la Yesu.
E mlima wa elimu, hautageuza akili za watoto wetu na kuwafanya kuchanganyikiwa na kumwacha Mungu.
E mlima wa elimu, hautageuza akili za watoto wetu na kuwafanya kuchanganyikiwa na kumwacha Mungu.
Sema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kama neno la Mungu linavyosema, kila muumini, kila mtu mmoja mmoja ataitumia akili yake jinsi ipasavyo, wala hatatenda dhambi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kama neno la Mungu linavyosema, kila muumini, kila mtu mmoja mmoja ataitumia akili yake jinsi ipasavyo, wala hatatenda dhambi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema ee mlima wa habari, ninakukomboa, ninakukomboa katika jina la Yesu, Sema chochote nitakachoona kwa macho, nitakachosikia kwa masikio, hakitakuwa na madhara ya kubadili utaratibu na namna ya kimungu ndani yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya mume wangu, ndani ya mke wangu, ndani ya mchumba wangu, ndani ya watoto wetu, wa kiume na wa kike, Habari yoyote ambayo ni mbaya, sema tunaing'oa, tunaing'oa kwenye maisha yetu, tunaiondoa kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kama imekwisha kuharibu mtazamo wetu wa fikra, sema tunakomboa, na kuhuisha hizo fikra na hiyo mitazamo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Sema tunakataa habari mbaya za namna yoyote kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E mlima wa habari, ninakukomboa, ninakukomboa katika jina la Yesu. Chochote nitakachoona kwa macho, nitakachosikia kwa masikio, hakitakuwa na madhara ya kubadili utaratibu na namna ya kimungu ndani yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya mume wangu, ndani ya mke wangu, ndani ya mchumba wangu, ndani ya watoto wetu, wa kiume na wa kike. Habari yoyote ambayo ni mbaya, tunaing'oa, tunaing'oa kwenye maisha yetu, tunaiondoa kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama imekwisha kuharibu mtazamo wetu wa fikra, tunakomboa na kuhuisha hizo fikra na hiyo mitazamo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa habari mbaya za namna yoyote kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kuanzia leo, kuanzia leo, ninakomboa jina langu halitachanganywa na habari mbaya ya namna yoyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema na maneno mabaya yoyote ambayo yametamkwa na kufikiriwa kwa jina langu, kwa ukoo wangu, nayabatilisha kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, ninakomboa jina langu halitachanganywa na habari mbaya ya namna yoyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na maneno mabaya yoyote ambayo yametamkwa na kufikiriwa kwa jina langu, kwa ukoo wangu, nayabatilisha Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Hizo habari za kifo zinazotamkwa kwa jina langu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, wakidhaniwa, wakidhaniwa, na kutangazwa, ya kwamba wamekufa, nazibatilisha hizo habari kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Habari mbaya za kufilisika, habari mbaya za kushindwa biashara, habari mbaya za kushindwa ndoa, habari mbaya za kushindwa huduma, ninazifuta, nazibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema badala yake, ninapanda habari njema, ninaamuru habari njema, zitamkwe kwangu, kuanzia saa hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema, ee mlima, wa sanaa, na burudani, ninakukomboa, ninakukomboa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema hautaharibu, watoto wangu, vijana wenzangu, wazazi wenzangu, Ee mlima, wa sanaa, na burudani, hautaharibu, hali zetu za kiroho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema kila karama, kila sanaa, kila burudani, itatumika kwa utukufu wa Mungu, kumuinua Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema kipaji chochote cha sanaa, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa rafiki zangu, kwa kanisa langu, ninakinyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninakikomboa kwa damu ya Yesu, hakitatumika katika ulimwengu, kwa njia za giza, katika jina la Yesu, Ukiweko uimbaji, tunaukomboa kwa damu ya Yesu, na utatumika kama kipawa, kwenye madhabahu ya Kristo, kwenye madhabahu ya Kristo, Sema ukiwepo ufundi, wa kupiga vyombo, tunaukomboa kwa damu ya Yesu, Hautatumika ulimwenguni, duniani, kuzimu, bali utatumika katika madhabahu ya Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Sema kila nyota, kila nafsi, iliyotekwa, ya vipaji, ya vipaji, katika mwili wa Kristo, kuanzia kwenye familia zetu, mpaka kwenye kanisa, tunakomboa hizo nyota, tunakomboa hizo karama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema roho, ya kutokuthamini, vipawa, katika kanisa, tunaivunja, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Roho, ya kutoweka thamani kwenye vipaji, katika kanisa, tunaivunja, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Na tunaachilia, tunaachilia roho, ya kuthamini, vipawa, vipaji, katika kanisa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Sema tunainua, kila roho, yenye kipaji, iliyoinamishwa, iliyokatishwa tamaa, tunaiinua, tunaiamsha, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, fungua milango, ya baraka, kupitia hivyo vipawa, vikingali kanisani, vikingali kanisani, ili vikae kanisani, vikutumikie wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema tunapiga upofu, napiga upofu, ulimwengu, wa giza, dunia, dunia, naipiga upofu, isione, wala kutumia, vipawa, vilivyoko kanisani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema kuanzia sasa, vipawa vilivyofichwa na viamuru, vionekane, katika jina la Yesu, Sema kuanzia sasa, vipawa vyenye aibu, vyenye hofu, vyenye aibu, na viamuru, vijionyeshe, Hiyo aibu ife, Hiyo aibu ife, Huo uoga ufe, Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Hizo habari za kifo zinazotamkwa kwa jina langu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, wakidhaniwa, wakidhaniwa, na kutangazwa ya kwamba wamekufa, nazibatilisha hizo habari kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Habari mbaya za kufilisika, habari mbaya za kushindwa biashara, habari mbaya za kushindwa ndoa, habari mbaya za kushindwa huduma, nazifuta, nazibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Badala yake ninapanda habari njema, ninaamuru habari njema zitamkwe kwangu kuanzia saa hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee mlima wa sanaa na burudani, ninakukomboa, ninakukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautaharibu watoto wangu, vijana wenzangu, wazazi wenzangu, ewe mlima wa sanaa na burudani, hautaharibu hali zetu za kiroho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila karama, kila sanaa, kila burudani itatumika kwa utukufu wa Mungu, kumuinua Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kipaji chochote cha sanaa, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa rafiki zangu, kwa kanisa langu, ninakinyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninakikomboa kwa damu ya Yesu, hakitatumika katika ulimwengu, kwa njia za giza, katika jina la Yesu. Ukiwepo uimbaji, ninaukomboa kwa damu ya Yesu, na utatumika kama kipawa kwenye madhabahu ya Kristo, kwenye madhabahu ya Kristo. Ukiwepo ufundi wa kupiga vyombo, tunaukomboa kwa damu ya Yesu. Hautatumika ulimwenguni, duniani, kuzimu, bali utatumika katika madhabahu ya Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nyota, kila nafsi iliyotekwa ya vipaji, ya vipaji, katika mwili wa Kristo, kuanzia kwenye familia zetu, mpaka kwenye kanisa, tunakomboa hizo nyota, tunakomboa hizo karama, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kutokuthamini vipawa katika kanisa, tunaivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kutoweka thamani kwenye vipaji katika kanisa, tunaivunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na tunaachilia, tunaachilia roho ya kuthamini vipawa, vipaji katika kanisa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunainua kila roho yenye kipaji iliyoinamishwa, iliyokatishwa tamaa, tunainua, tunaiamsha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, fungua milango ya baraka, kupitia hivyo vipawa, vikingali kanisani, ili vikae kanisani, vikutumikie wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napiga upofu, napiga upofu, ulimwengu wa giza, kutumia dunia, napiga upofu, isione, wala kutumia vipawa vilivyo kanisani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, vipawa vilivyofichwa na viamuru vionekane katika Katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, vipawa vyenye hofu, vyenye aibu, na viamuru, vijionyeshe. Hiyo aibu ife. Hiyo aibu ife. Huo uoga ufe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sema kila habari mbaya, kila habari mbaya, kwenye vipawa, vya sanaa, za kanisa, naifuta sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema ee mlima wa siasa, na serikali, kukomboa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa, siasa, nyadhifa, mbalimbali, serikalini, tunazinyunyizia damu ya Yesu, Hivyo viti, vya siasa, hivyo viti, serikalini, hivyo viti, ofisini, tunavinyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu, Sema vitatumika, kwa ufalme wa Mungu, Sera zote, sera zote, sheria zote, zinazotungwa, zitatumika, kwa ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Tunapanda, tunapanda fikra za huruma, kwa viongozi, katika ngazi mbalimbali.
Kila habari mbaya, kila habari mbaya kwenye vipawa ya sanaa ya kanisa, naifuta sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee mlima wa siasa, wa serikali, na kukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, siasa, nyadhifa mbalimbali, serikalini, tunazinyunyizia damu ya Yesu. Hivyo viti vya siasa, hivyo viti ya serikalini, hivyo viti ofisini, tunavinyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Vitatumika kwa ufalme wa Mungu. Sera zote, sera zote, sheria zote, zinazotungwa, zitatumika kwa ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napanda, tunapanda fikra za huruma kwa viongozi, katika ngazi mbalimbali.
Sema hizo fikra, ziwasukume, kutumikia, matakwa ya wananchi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Kuanzia kwenye mtaa, kwenye kata, mpaka kwenye majimbo, mpaka kitaifa, Sema roho, ya kutumikia, wananchi, kwa viongozi wetu, tunaihuisha, tunaipanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema ee mlima, wa biashara, na fedha, na uchumi, ninakukomboa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa, ee hali yangu, ya uchumi, ninakuamuru, ya kwamba utatumika, kwa upande wa Kristo, na hautakuwa na nguvu zaidi ya roho yangu, Mafanikio, ya kiuchumi, unapokuja, kwenye maisha yangu, kiburi, hakitaibuka, ndani yangu, hata kumsahau Mungu, aliyenipa hayo mafanikio.
Hizo fikra ziwasukume, kutumikia matakwa ya wananchi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia kwenye mtaa, mpaka kwenye kata, mpaka kwenye majimbo, mpaka kitaifa. Roho ya kutumikia wananchi, na viongozi wetu, tunaihuisha, tunaipanda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee mlima wa biashara, na fedha, na uchumi, ninakukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ee hali yangu ya uchumi, ninakuamuru ya kwamba utatumika kwa upande wa Kristo, hautakuwa na nguvu zaidi ya roho yangu. Mafanikio ya kiuchumi, unapokuja kwenye maisha yangu, kiburi hakitaibuka ndani yangu, hata kumsahau Mungu aliyenipa hayo mafanikio.
Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, natiisha nafsi, natiisha roho, natiisha mwili wangu, ya kwamba mafanikio yatakapokuja, vibaki kumtii Kristo, vibaki kumtii Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema ee nafsi yangu, ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, umuhimidi Bwana, Ufanikiwapo, ufanikiwapo, umuhimidi Bwana, Ufanikiwapo sana, ufanikiwapo sana, umuhimidi Bwana, umuhimidi Bwana, Siku zote, za maisha yako, umtukuze yeye, umwinue yeye, aliye chanzo, cha kufanikiwa kwako, cha kufanikiwa kwako, Sema, ee akili yangu, ee akili yangu, umwinue Bwana, umtukuze Bwana, ufanikiwapo, umtukuze Bwana, ufanikiwapo sana, umtukuze Bwana, mwinue yeye, peke yake, umheshimu yeye, peke yake, umthamini yeye, peke yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema uonapo fahari, ee nafsi yangu, uone fahari, kwa sababu unaye Yesu, kwa sababu unaye Yesu, naye ndiye unayemtukuza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naita nafsi, natiisha roho, natiisha mwili wangu, ya kwamba mafanikio yatakapokuja, itakuwa kumtii Kristo, Vibaki kumtii Kristo. Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu. Ee nafsi yangu, ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, umuhimidi Bwana. Ufanikiwapo, ufanikiwapo, umuhimidi Bwana. Ufanikiwapo sana, ufanikiwapo sana, umuhimidi Bwana, umuhimidi Bwana. Siku zote za maisha yako, umtukuze yeye, umwinue yeye, aliye chanzo cha kufanikiwa kwako, kwa kufanikiwa kwako. Ee akili yangu, ee akili yangu, umwinue Bwana, umtukuze Bwana, ufanikiwapo, umtukuze Bwana, ufanikiwapo sana, umtukuze Bwana, umwinue yeye peke yake, umheshimu yeye peke yake, umthamini yeye peke yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utakapo fahari, ee nafsi yangu, uone fahari, kwa sababu unaye Yesu, kwa sababu unaye Yesu, naye ndiye unayemtukuza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti uliye hai, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaendelea kuachilia damu ya Yesu kwenye
Mandarabakuria bashakarabasaka. Mandarabakuria bashatarabakuria.
Rika shataria mama
kila Bwana eneo ambalo limefanyika kizuizi,
Ribasakarabakuria bashatarabakuria.
Masakataria maya.
kwenye kila
Mandarabakuria
Rika
mlima e Bwana
bashatarabakuria basaka.
shataria baya.
ambao e Mfalme umekuwa ni
Rika rababa
Ramasakarabakuria bashandarabakuria.
sehemu ya kunifunga, mlima
Risikitiria baba ya.
Mandarabakuria
wowote
Riko
bashatarabakuria.
ambao umekuwa ni
shataria mama.
Mandarabakuria.
sehemu ya kunifunga, nisikutukuze Bwana,
Riko sataria mama ya.
Karabashakarabasaka.
nisikuinue Bwana,
Risakataria baba ya.
Mandarabakuria bashandaramasaka.
nisione mafanikio, nisione majibu ya
Risikitiria mama ya.
Ribasakarabakuria
maswali
Riko robo
bashatarabakuria.
niliyouliza kwako.
shakataria maya.
Mandarabakuria bashatarabakuria basaka.
Mlima wa familia ninauamuru tangu
Rikataria makaya.
Mandarabakuria
sasa. Mimi
Risikitiria baba ya.
bashandarabakuria.
niliye mwana wa Mungu ninauamuru
Mandarabakuria
Risikitiria baba ya.
huo mlima wa familia
bashandarabakuria basaka.
Risikitiria
Mandarabakuria bashandarabakuria.
ulionifunga kuanzia asili ya
Risikitiria mama.
Rabasakarabakuria bashandarabakuria.
mababu mpaka kufika leo, mimi na mke
Rikatarabakaya.
Mandarabakuria bashandarabakuria
wangu na watoto
Reseketiria mamaya.
basaka.
wangu na ndugu zangu na kaka
Rabasakarabakuria basaka.
Rikatarababa.
zangu na dada zangu na ndugu zangu
Mandarabakuria bashandarabakuria.
Mashakatarababakoria masa.
wote, wadogo zangu, shemeji zangu,
Mandarabakuria Rikarabakuria bashandarabakuria.
Rikatarababaya.
makazi wangu, e Bwana,
Rikasakarabakuria basaka.
Rikatarababashataria
ninaamuru
Mandarabakuria
mamaya.
damu ya Yesu kwenye huo
bashandarabakuria
Yakapokosa.
mlima ipite.
Mandarabakuria bashandarabakuria.
Mimi niliye chombo kipya, mimi
Yandarabakasaka.
Rikasakarabakuria basaka.
Yandarabakasaka.
niliye chombo kipya,
Rikoshataria
Mandarabakuria
ninaamuru jioni ya leo,
mamaya.
Rabasakarabakuria basaka.
Risakataya toria mama
usiku huu, mimi niliye chombo kipya kikali
Mandarabakuria bashandarabakuria.
Rikorobo sataria mamaya.
chenye meno, ninapula huo mlima,
Rabasakarabakuria. Mandarabakuria
Risikitiria
ninapula huo mlima, ninasaga huo mlima,
bashandarabakuria. Mandarabakuria bashandarabakuria.
Rikatarabakataria maya.
ninapekecha huo mlima
Kwa damu ya Yesu, kwa
Risikitiria mamaya.
kwenye ndoa yangu, kwa ndugu
damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Makataria babaya.
zangu, kwa baba yangu, kwa mama yangu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Risikitiria mama mama mama.
ninasaga huo mlima uliokuwa vizuizi
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Reketeria
kwa damu ya
Yesu,
baba baba baba.
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa
kwa damu ya Yesu, kwa damu
Rikatara
damu ya
ya Yesu,
baba.
Yesu. Kwenye familia yangu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Risikitiria baba
mlima wa
Yesu.
baba baba ya.
magomvi, mlima wa mafarakano, mlima wa
Ramakuria basaka, kwa damu ya Yesu.
Rikatara baba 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 ya.
matengano, kwa damu ya Yesu, mimi niliye
Mandarabakuria, kwa damu ya Yesu.
Tara baba baba ya.
chombo ninaujia huo mlima,
Ribasakarabakuria, kwa damu ya
Risikitiria mama
niliye chombo
Yesu.
ya.
kipya kikali kinachopula,
Mandarabakuria basaka,
Risikitiria baba ya.
kikali kinachopekecha.
kwa damu ya Yesu.
Makatara
Mimi niliye mlima nayajia ya mafarakano, nayajia ya
Ribasakarabakuria, kwa damu ya Yesu. Mandarabakuria bashandarabasaka,
Rikataria
mafarakano, ninayaamuru
kwa damu ya Yesu.
Rikatara baba ya.
sasa kwa damu ya Yesu, toweka kwenye
Mandarabakuria basaka,
Riketeria
familia, achia mafarakano kwenye
Rikasakarabakuria basaka, Mandarabakuria basaka,
Risikitiria mama ya.
ndoa, mafarakano kwa
Rikatara baba
Rabasakarabakuria
ndugu,
baba ya.
basaka, Mandarabakuria
roho ya matengano kwa ndugu
Makatara
basaka,
na ndugu,
baba ya.
Ribosakarabakuria basaka, Mandarabakuria
ninayaondoa, ninayaondoa. Roho ya kutokuongea
Risikitiria mama ya.
bashandarabakuria, Mandarabakuria
lugha moja, roho ya kutokupendana,
Rikataria baba ya.
bashandarabakuria, Ribasakarabakuria basaka, Mandarabakuria bashandarabakuria, Rabashandarabakuria
masengenyo yaliyoinuka, magomvi kwa njia ya maneno hadi kufika kupelekana kwenye madhabahu za Baali. E
Risikitiria
basaka, Rimandarabakuria bashandarabakuria, Mandarabakuria
Bwana, jioni ya leo ninapeleka damu ya Yesu kwenye familia
Risikitiria
bashandarabakuria,
yangu, napeleka damu ya
Risikitiria mama ya.
Mandarabakuria bashandarabakuria,
Yesu kwenye familia yangu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Risikitiria Rikitiria baba ya. Rikataria baba ya. Risikitiria mama ya.
Ninaamuru huo mlango wa familia ambao shetani ameutumia, amepiga baba, amepiga mama, ametawanyisha watoto.
Rikatarabasataria mama ya. Reketereboshataria mama ya. Rikositiria baba ya. Katarababasa.
Kwa damu ya Yesu, mababa hawana maelewano, wazazi hawana maelewano, elimu imekosekana kwa watoto, watoto hawajasoma iwapasavyo, hawajapelekwa shuleni kwa sababu ya matengano.
Makataria mama ya. Risikitiria mama. Rikiterebokoria mashata. Risikitiria mama. Reketeria mama ya. Reketeria baba baba.
Baba na mama wametengana, ndugu kwa ndugu hawaelewani kwa sababu ya mali.
Makatara Reseketiria
E Bwana, ninaomba damu ya Yesu ipite kwenye huo mlima, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, inafanya ukombozi, inafanya ukombozi.
Makataria mama ya. Makatara baba ya.
Damu ya Yesu yenye kulipa fidia ikalipe fidia kwa ajili ya kila damu zilizomwagika, e Bwana, kwenye familia, kwenye ukoo, zikaleta matengano, zikaleta magomvi, ndugu kwa ndugu wamechinjiana kuku, e Bwana, kwenye madhabahu za Baali ili kufisha mafanikio.
Risikitiria mama mama. Makashataria baba ya. Rikashataria mama ya. Risikitiria mama ya. Rikatara baba ya. Rikataria baba ya. Makataria baba ya. Rikatara baba ya. Rikatara
Kwa damu ya Yesu wamepeleka majina kwenye madhabahu za Baali kuweka mafarakano, ndugu kwa ndugu wamewekeana viapo, wamesema hata nikifa usinizike.
Rikataria baba ya. Makatara baba ya. Rikatara baba ya.
Kwa damu ya Yesu, jioni ya leo tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu kwenye familia zetu, kwenye familia zetu, kila viapo tulivyowekeana kama familia ya kwamba hata tukifa tusizikane, hivyo viapo tunavifuta, tunavifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Risikitiria Rakatara baya mama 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 Makataria baba ya. Rikatara baba Makatara Rikataria Makatara Reketerebo shakataria maya. Riketerebo shakataria maya.
Maana ndiko kumezuia kufanikiwa kwetu kiroho, ndiko kumezuia kufanikiwa kwetu kimwili.
Rikisitiria mama ya. Rishikitiria mama ya. Makatara bakoria maya.
Kwa damu ya Yesu tunaachilia damu ya Yesu ya ukombozi ikakomboe dhidi ya kila damu iliyofanyayo maagano ya kutufunga, ya Kutufunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Risikitiria babaya. Makatara babaya. Rikasataria babaya. Reketerebo
Damu ya Yesu yenye kulipa fidia, ilipe fidia juu ya kila damu ya ndugu iliyomwagwa na ndugu, ambayo hiyo damu inadai haki hata sasa, ilitakiwa iishi, lakini kuna ndugu ameitoa kafara, lakini kuna ndugu ameitoa kafara. Hiyo damu inapiga kelele, imenyima mafanikio kwa ndugu wengine, imenyima mafanikio, imenyima mazao kwenye mashamba yetu. Mazao yetu hayastawi kwa sababu kuna damu inalalamika. Baba, tunaachilia damu ya Yesu inayonena mema kuliko ile damu ya Habili. Kwenye ile familia ya Adamu, Kaini na Habili, e Bwana, walimwaga damu. Kaini alimchinja ndugu yake, damu yake ikawa inamfuata, ikawa inamfuata hata kuangamizwa kwa uzao. Kizazi kile kikakatwa kwa sababu ya damu. Yamkini na sisi, e Bwana, ndugu kwa ndugu tumegombana, damu zikamwagika, kizazi chetu kikafutwa. Kaa Bwana hajakitazama tena, Bwana akageuza uso wake juu ya kizazi chetu. Baba, tunaomba rehema, utusamehe kwa ajili ya hizo damu zilizomwagika, lakini damu ya Yesu ya ukombozi ilipe fidia, ilipe fidia, ilipe fidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ilipe fidia.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mlima wa burudani, mlima wa burudani na sanaa ni katika jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu, tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaita damu ya Yesu ikapate kututakasa. Yamkini tumesikiliza nyimbo zisizofaa, yamkini tumesikiliza mziki usiofaa ambao umekwenda kuziharibu nafsi zetu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunapiga na kuharibu, tunapiga na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunapiga na kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Najitambulisha kama moto, najitambulisha kama moto, najitambulisha kama moto na kwenda kuchoma kila maeneo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mlima wa habari, mlima wa habari, tunakuja mbele zako e Bwana. Yamkini tumesikia habari zisizofaa, tumesikia habari zisizofaa ambazo zimeharibu mioyo yetu, ambazo zimeharibu mioyo yetu. Katika jina la Yesu tunajitakasa kwa damu yako Bwana, tunajitakasa kwa damu yako Bwana, tunajitakasa kwa damu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Rika shataria mamahando yakapoko saka yandaraba kasaka rikoria mayanda ribo seketeria mahanta makatushikoria kasanda rikishitiria mahando ribo seketeria mayanda rikokoria kashataria mahanda rikitiribo sheketeria mayanda.
Endelea kuomba, usikae kimya, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Pata huo mlima, utaje kwa jina, jitambulishe mbele ya huo mlima.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wewe uliye mwana wa Mungu, jitambulishe kwenye huo mlima, huo mlima utii kwa damu ya Yesu, huo mlima wa kidini katika jina la Yesu.
Najitambulisha kama moto, najitambulisha kama moto, najitambulisha kama moto katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakujia mlima wa dini mahali popote nilipofungwa kwa dini yangu ya Anglikana. E Bwana, ninaachia hiyo dini ya Kianglikana, taratibu zake zilizonifunga nisione mbele. Hiyo dini yangu ya Roma, hiyo dini yangu ya KKKT, mahali popote iliponifunga ninaijia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaijia.
Rekashataria mama yanda, rikorobo sheketeria mama yanda, risikitiria mama yanda, rikatarabakoria mayanta, masheteria bakayanda, rikosheteria mama yanda, sikitiria baba yanda, rikotorobo shataria mama yanda, rikitiri bobo yanda, rikatara baba yanda, risikitiria mama yanda.
Mimi niliye mwana wa Mungu. Mahali pengine Bwana alisema na mimi, lakini sikusikia wala sikujibu. Nikasema ya kwamba mbona dini yangu hainiruhusu, nikakosa kutii, sikutii, sikumtii Roho Mtakatifu, sikumtii Roho Mtakatifu aliposema na mimi, nikasikiliza mafundisho ya dini kuliko kumtii Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Masheteria mama yanda, rikatara baba yanda, risikitiria Mahanda Rikatushikoria kashata Rimamaseketeria bayanta Rikoroboto shikoria masaka Katarabasheteria mamayanta Karabaseketeria masika Yakapokosaka Yandarabakasaka Yeketerebosaka Makataria mayanta Makashataria bayanta Rikoria mashiti Masheketeria mamahanda.
Nilipoambiwa Kuomba katikati ya ibada, pengine sikuomba kwa sababu dini yangu pengine haikunipayo maelekezo. Bwana, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ya ukombozi kwenye huo mlima wa dini, damu ya Yesu ya ukombozi ikapite, ikapite, damu ya Yesu ya ukombozi ikapite pale mahali ambapo taratibu za dini zimenifunga nikakosa kutii, nikakosa kutii.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Pale mahali ambapo taratibu za dini zimenifunga nikakosa kutii, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu ya ukombozi, naachilia damu ya Yesu ya ukombozi ikapite kwenye huo mlima wa dini, kwenye huo mlima wa dini.
Makateria baba yangu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Mimi niliye chombo kipya ninauvunja huo mlima, ninapekecha huo mlima.
Ukatutakase Bwana, ukatutakase Bwana, ukatutakase Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Bwana.
Mimi niliye chombo kipya, mimi niliye mwana wa Mungu, mimi niliye mdudu, ninakujia mlima wa dini, ninakujia mlima wa dini, ninakutafuna.
Makataria mama mama yande katara baba baba yande rikotoria mayande.
Mimi niliye mchwa, ninakujia mlima wa dini, ninakutafuna, ninakuchimba.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mimi niliye mdudu wa kuchimba, ninakuchimba mlima wa dini, ninakuondoa, ninakuondoa.
Ninauondoa mlima wa dini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Utaratibu wa kizehebu, utaratibu wa kidini, usinifunge, usinifunge, usinifunge. Kaa nyuma yangu, umenipunguzia mwendo. Kaa nyuma yangu, usinipunguzie mwendo. Kaa nyuma yangu.
Makasheteria maha rikatushikoria kasaka rikorobo shataria mama ya risikitiria baba yangu rikasheteria baba hando rikatarabakoria mashata rekesheteria mama yangu riketeria baba yangu makataria baba yanto risikitiria baba yangu makatarabaka yangu makasheteria baba yangu.
Utaratibu wa dini uliofisha roho yangu, kaa nyuma yangu, usinipunguzie mwendo. Kaa nyuma yangu, kaa nyuma yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Dini yangu ilipokuwa kifungo cha kunifunga nisipige hatua, ninakujia mlima wa dini. Mimi niliye chombo kipya kikali cha kupuria, ninakupura, ninakupura.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uwe makapi, uwe makapi, uwe makapi, uwe makapi.
Makateria mayanda makaterebo shataria mama yangu risikitiria mama yangu rikatara baba yantoria mayanda kasheketeria baba yangu.
Ulikuwa mpaka kwenye maisha yangu, ulikuwa mpaka kwenye maisha yangu. Hata mahali nilipohubiriwa nilikosa kumtii Kristo, nikasema mbona nimebatizwa Anglikana, mbona nimebatizwa kwenye dhehebu langu na dini yangu.
Yesu, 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 Yesu.
Katika jina la Yesu, mlango wa dini, mlima wa dini, nakujia, nakujia, nakujia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katara mama mama ya rikatara baba ya sheketeria baba baba ya takataria mama ya kwa damu ya Yesu makatataria mama kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
E mlima wa dini, e mlima wa dini, lisikie neno la Bwana, ukae nyuma yangu tangu sasa, usinipunguzie mwendo. Nataka kumtii Roho Mtakatifu, na ndivyo itakavyokuwa, na mtii Roho Mtakatifu atakayenifunulia, atakayenielekeza.
Wewe ni moto lao Bwana, moto lao Bwana, moto lao Bwana, moto lao Bwana, moto lao Bwana.
Maelekezo anayonipa nitayashika, nitayaishi, nitatembea nayo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E mlima wa elimu, ninakujia, ninakujia, ninakujia. Mimi niliye mwana wa Mungu, ninakujia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu ninakujia.
Kama masheteria mama handa rikashataria mama yanda makasheketeria bahanda riko shataria baba yanda makatakatiria mama yanda rikataria mama yanda makasheteria mama yanda rikataria baba yanda rikashataria mama yanda rikataria bayanto rikisitiria baba yanda rikishitiria baba yanda rikashataria baba yanda rikoseteria baba yanda rikatara baba yanda rikatara baba yanda risheketeria mama yanda makashataria baba yanda.
Mlima wa dini, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Kuanzia sasa ulipofanyika kifungo kwa sababu ya elimu yangu kuwa ndogo, nikakosa kuelewa maarifa ya kuwa juu yangu, ninaachilia damu ya Yesu yenye moto, yenye kutakasa, ikanitakase kwenye masononeko yangu, pale mahali nilipojilaumu ya kwamba imekuwaje, mbona elimu yangu, kwa nini wengine wamesoma mimi sikufika? Katika jina la Yesu, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana. Huo mlango ninaujia, hayo mashtaka hayatajirudia ndani yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katara Mama sheke rikatara baba baba yanda risikitiria mama handa.
Pale mahali tuliposoma na elimu zetu zikawa ni sehemu za kumkosa Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema. Damu ya Yesu ikatakase na kujia elimu. Mimi niliye mwana wa Mungu, pale mahali uliposimama kama mlima ili kunikosesha nisimjue Bwana, nisimjue Mungu, kwa damu ya Yesu, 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 ninalipa fidia, ninalipa fidia ya damu ya Yesu. Ninafungua sasa elimu yangu itamtii Kristo pale ilipokuwa Juu haitakataa ya kwamba Yesu alikufa msalabani, alichinjwa ili kununua.
Ewe mlima, mlima wa biashara na uchumi, mlima wa biashara na uchumi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najitambulisha kama rungu, najitambulisha kama rungu, najitambulisha kama rungu.
Pale mahali ambapo elimu yangu imekuwa duni, nikashindwa kuelewa hata wakati wa mafundisho, nikashindwa kuishi kwa sababu ya elimu yangu kuwa ndogo. Sasa Roho Mtakatifu, nimekuruhusu kae ndani yangu, unifundishe hata yale ambayo sijajifunza niyajue, niyaishi, niyatende.
Ninakupiga na kukusagasaga, ninakupiga na kukusagasaga katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana ukatukuzwe na elimu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Makasheteria mama yanda risikitiria baba yanda riko sataria mama yanda rikatarabasheketeria mama yanda makasheteria mama yanda risikitiria baba yandoria mayanda rikarabashakataria mahanda matushikoria kasata nisikitiria bahanda masheketeria baba.
Damu ya Yesu ya ukombozi ikapite kwenye mlima wa elimu, kwenye mlima wa elimu. Chochote kilichofanyika, Bwana, kipindi tunasoma nguvu za giza zilitumika. Bwana, wachawi na waganga walitumika. Tulishuhudia waganga wakiletwa kwenye vyumba vya shule, wao wakaja kufanya mazingaombo.
Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu.
Bwana, pasipo kujua ya kwamba walikuwa wanachukua akili zetu, pasipo kujua ya kwamba walikuwa wanatufisha. Walifanya uganga na uchawi katikati ya vyumba vya madarasa tulipokuwa tukichukua elimu.
Makatarabashataria mama ya makatara baba yandoria mama yanta reko shataria baba kayanda mashataria mama yanta mashakateria mama yanta makataria baba yanta makatara baba yanta masheketeria baba yanta makatara baba yanta rikashataria mama yanta.
Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu yenye kulipa fidia, inaiachilia kwenye huo mlima wa elimu kwa watoto wangu, kwa watoto wangu ninaachilia walio mashuleni, walio mashuleni, napeleka damu ya Yesu. Usikae kimya, endelea kuombea watoto wako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakataa.
Kule shule kuna mambo mengi, kuna elimu nyingine zinaletwa, sio elimu za kushika watoto wetu. Peleka damu ya Yesu ya ukombozi kwenye hizo shule, peleka damu ya Yesu ya ukombozi kwenye hizo shule.
Naachilia damu ya Yesu kwa watoto wangu, naachilia damu ya Yesu kwa watoto wangu, naachilia damu ya Yesu kwa watoto wangu, naachilia damu ya Yesu kwenye zile shule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye viti wanavyovikalia, naachilia damu ya Yesu kwenye yale majengo wanayoyatumia, naachilia damu ya Yesu kwenye yale majengo wanayoyatumia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa watu, damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye mazingira ya shule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sadaka zilizotolewa katika hiyo shule kwa jina la Yesu, ninazitangazia kushindwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Muda mwingine watoto wetu wamekuwa mikia kwa sababu ya shule wanazozisoma zina maagano ya damu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hizo shule. Hawatakuwa tena mikia, watakuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Nafasi umepata jioni ya leo, usione haraka, usifanye haraka, usione muda umeenda. Ni kwa sababu ya watoto wako, ni kwa sababu ya watoto wako. Haya mazingira ya shule yanayoyafunga hao wazee wa zamani wanaochukua akili na kuhamisha akili za watoto wetu kupeleka kwenye maeneo mengine, zikatumike kwenye maeneo mengine. Peleka damu ya Yesu kwenye hizo shule, peleka damu ya Yesu kwenye hizo shule.
damu ya Yesu kwenye mipaka yote ya hilo shule, katika jina la Yesu.
Ukiweza kutaja shule wanaosoma watoto wako, itaje kwa jina.
Nyamata Primary School, katika shule ya Nyamata Primary School, katika shule ya Nyamata Primary School, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu mahali pale, damu ya Yesu kwenye yale mazingira, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, roho za kichawi, roho za kipepo zinazofanyika katika shule, zinazofanyika katika shule, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sadaka zilizotolewa, sadaka zilizotolewa katika hiyo shule Bwana, kwa jina la Yesu, sadaka za damu, sadaka za damu zilizotolewa katika hiyo shule kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja na kuharibu kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Peleka damu ya Yesu. Baba, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hizo shule wanazosoma watoto wetu, wanazosoma wazazi wetu, wanazosoma watoto wetu na wake zetu kwenye hivyo vyuo, damu ya Yesu ikapite ya ukombozi. Kila roho ya uganga, roho ya uchawi inayofanyika shule kwa namna yoyote, kila kiini macho cha kubadilishiwa akili tunakiondoa, tunakiondoa, tunakiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Akili zetu zilipofungwa kwenye miti mikubwa, kwenye zile shule tulizosoma, kwenye ile mivule, kwenye ile miti mingine, walipojifunga akili zetu tunazikomboa ili zikamtii Kristo. Tunapanda kwa damu ya Yesu akili mpya, nguvu mpya, utisho wa akili, mamlaka mapya ya akili, uhuisho mpya wa akili zetu. Hatutakuwa wa mwisho, tutakuwa wa kwanza. Hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Hatutakuwa juu, tutakuwa chini, tutakuwa juu.
Rika poshataria mama yangu, mfalme wa utukufu Bwana, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika
Hatutakuwa juu, tutakuwa juu zaidi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya Yesu.
jina lako Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila mitaala ya shule, mitaala ya shule za awali tunainyunyizia damu ya Yesu.
Mashakataria mayanda, rika shataria mama, masheketeria baba yanda, riseketeria mama yanda, rikotorobo sataria mama yanda, rika sheteria baba yanda, makatarabahanda, riseketiria mama yanda, rikatarabashataria mama yanda, makashite matushikoria mayanda, matushikoria mayanda, makeseteria mama yanda, rikitiribo shataria mama mayanda, risikitiria mama yanda, rikatara baba yanda, risikitiria baba yanda, makataria baba yanda, katika jina la Yesu Kristo Bwana, makataria mama yanda, masheketeria baba yanda, masheketeria Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mitaala ya shule za msingi tunainyunyizia damu ya Yesu. Mitaala ya shule za sekondari tunainyunyizia damu ya Yesu. Shule za sekondari za juu, hiyo mitaala tunainyunyizia damu ya Yesu. Mitaala ya elimu ya chuo kikuu tunainyunyizia damu ya Yesu. Kila extra curriculum activity, kila ratiba za mbalimbali za shule na maratiba mbalimbali zinazopangwa kwenye maeneo ya shule na kazi za mikono za shule tunazinyunyizia damu ya Yesu, tunazinyunyizia damu ya Yesu. Hakutakuwa na ajenda ya kuzimu itakayopita kwenye hiyo mitaala, na ile ambayo tayari iko tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunazifuta kwa damu ya Yesu. Shule za binafsi tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo mitaala yao. Shule za serikali Damu ya Yesu kwenye hiyo mitaala yao. Shule washirika wa elimu za nchi yetu, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo mitaala yao.
Makatarabahanda, makataria baya, risikitiria mahanda, makatarabaya, risikitiria mama yanda, rikatarabashataria mama yanda, rikotaria baba yanda, rikatataria baba yanda, risikitiria mama yanda.
Professional bodies, bodi za kitaaluma ambazo zinatoa mafunzo ya kitaaluma na mitaani ya kitaaluma kwenye hizo bodi na mitaala yao, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila turnaround, kwenye kila badiliko la mtaala wa bodi, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Iwe ni miaka 5, iwe ni miaka 4, iwe ni miaka 6, tunanyunyiza damu ya Yesu kila turnaround ya badiliko la mtaala wa vyuo vikuu vya nchi hii, damu ya Yesu kwenye hiyo mitaala, mitaala ya vyuo vya ufundi, damu ya Yesu kwenye hiyo mitaala, damu ya Yesu kwenye hiyo mitaala, damu ya Yesu kwenye mitaala ya shule za Biblia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Rikamayanda makasheteria bahayanta masikitiria bakayanda rikatushikayantaria mamayanda rekeseteria bakayanda makatushikoria masaka rikisitiria babayanda masheteria babaya rikositiria mahanda koria mashata rikitiribohata risikitiria babayanda rikotorobositiria mayanda mashakataria bayanda maketeria bayanda maseketeria bayanda rikotoroboyantaria masa rikashataria babayanda katika jina la Yesu.
Huu mlima wa elimu tunaunyunyizia damu ya Yesu. Shule za Biblia, mitaala ya Bible study kwenye maeneo ya shule, damu ya Yesu kwenye hiyo mitaala, damu ya Yesu kwenye hiyo mitaala, katika jina la Yesu. Elimu ya dini kwenye watoto wa shule ya msingi, elimu ya dini watoto wa sekondari, elimu ya dini Bible study au divinity, tunainyunyizia damu ya Yesu. Hiyo elimu ya dini, hiyo elimu ya dini ndiyo lango la elimu ya Biblia. Damu ya Yesu tunainyunyizia, na tunapanda roho ya kupenda kujifunza.
Makateria baba yanda makasheteria mama yanda makashataria mama rikisitiria ba matereboyanda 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 maketereboyanda risikitiria mama masheketeria mama yanda risikitiria mama masheketeria rikitiria ba masheketeria mayande rikataria ba pakaria mayande rikatushikata ya mahanda maseteria bayanda masheketeria mama yanda risikitiria mama yanda rikatara baba yanda makashitiria mama kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mtoto aliye Mkristo shuleni tafute kupenda kujifunza hiyo elimu ya dini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wanapojifunza waelewe, Bwana. Hata wale wasio Kristo tunawaombea wapende haya masomo kujifunza, wasisome kama sheria, maana andiko huua. Wasome Bwana, ili wapate kujua wewe. Walio Waislamu wasome, wasio na dini wasome. Wanaposoma haya masomo, Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo tunakuomba atamia hiyo mitaala, kutana nao kwenye hiyo mitaala, kutana nao kwenye hiyo mitaala, kutana na roho zao kwenye hiyo mitaala, ondoa upofu waliojengewa kwenye dini zao nyingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasambaratisha kila mazingaombwe, kila upofu ulioweka kwenye lango la elimu ili ionekane haina faida.
Masheketeria makataria baba yanda rikatara mama yanda risikitiria mama reketerebo yanda makatakataria mama yanda rishikitiria mama yanda makataria baba yanda risikitiria mama yanda korobo shakataria maya rikitiria mama ya rishakataria maya makasheteria baba yanda makataria baba yanda risikitiria baya makataria mama yanda masheketeria baba yanda makataria maya risikitiribo mashakataria mama ya rikitiribo shataria mama ya rikatarabakoria maya katika jina la Yesu.
Wengine Bwana wametembea na elimu ya dunia na maneno ya dunia ambayo yanasema Bwana, hakuna faida katika kusoma, hakuna faida katika elimu. Tunafuta hiyo imani, tunafuta hizo fikra kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Faida iliyofichwa ya elimu tunaifufua kwa damu ya Yesu Kristo. Thamani iliyofichwa ya elimu tunainyunyizia damu ya Yesu iwe wazi katika jina la Yesu. Aye Bwana, tunaombea vyuo vyetu, tunaombea shule zetu, kila watesi walioko kwenye hizo elimu, walimu walioko shuleni, wakufunzi walioko vyuoni, wameofanya hivi vyuo kuwa milima mizito kwa wanafunzi. Bwana, wengine wanafelisha wanafunzi kwa makusudi, wengine wanafelisha wanafunzi kwa makusudi, wengine kwa kutumwa na misingi ya giza.
Maketerebobo yantaria mama ya riseketiribobo yantaria mama ya rikotorobo shataria mama ya makatara baba baba ya mashakataria baba rikitiribobo shata makatara mama yeketerebo yakapokusaka makashataria mama ya riko shataria mama ya rikatara baba baba ya makataraba masheketeria baba ya rikotorobo sataria mama ya rikotorobo sheteria mama ya makashataria mama makataria mama ya masheketeria mama kuribo shatakaria maya kwa jina la Yesu, kwa jina la kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunawaondoa kwenye hivyo vyuo, tunawaondoa kwenye hizo shule. Wengine wameangusha watoto wa kike na watoto wa kiume kwenye hizo elimu kwa uzinzi, katika jina la Yesu. Na ajenda za kuzimu tunaondoa hizo roho kwa wakufunzi, kwa walimu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya uchoyo wa kufundisha wanafunzi ili wawe na elimu kama wao walio walimu, walio wakufunzi, tunaondoa hizo roho katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Neno lako linasema e Bwana, tunazo akili kuliko wakufunzi wetu wote. Neno lako linasema e Bwana, tunao ufahamu kuliko wazee wote. Tunaamuru akili kwa watoto wetu wote darasani, akili kwa watoto wetu wote darasani, akili zaidi ya wakufunzi wao, ufahamu zaidi ya wenye hekima na wazee kwenye hao maeneo ya elimu, katika jina la Yesu.
Makataria mama maya makatara baba baba rikatara mama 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 rikakaria baba baba ya rikataria baba makashataria mama yanda rikataria baba baba mama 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 rakataria shikitiria baba ya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kile wanachonyimwa kufundishwa na walimu, kufundishwa na wakufunzi, Roho Mtakatifu uliye mafuta unayekaa ndani yetu utufundishe, uwafundishe watoto wetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Masheteria Risikiteria mama ya Rikatekeria baba ya Makatara baba ya Rishikiteria mama mama Riko shataria mama ya Risikiteria baba ya Rikatara baba ya Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Enlighten us, O Lord. Tuelekee Bwana, tuangazie mwanga wako e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mlima uliofunika ufahamu, kila uvuli uliofunika akili zetu tunauondoa kwa jina la Yesu Kristo, tunauondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila elimu isiyo elimu ya Mungu iliyofunika fahamu za kanisa, tunaiondoa hiyo elimu, tunaondoa huo utando kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo.
Masheketeria makatara baya rikitiriboya makasataria baba ya masakataria baya katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Hayo mawazo yaliyofanyika ukuta ndani ya akili za waumini wa Kikristo tunayabomoa kwa damu ya Yesu. Tunaondoa huo ukuta kwa damu ya Yesu. Tunaondoa hizo fikra zilizofanyika ngome ndani ya elimu ya Wakristo, wakaacha kukutafuta yeye Mungu wa kweli na Roho wako Mtakatifu.
Makatara baba yangu sikitiria baba makataria mama yangu rishikitiria mama yangu reketerebosata makatara baba yangu makataria mama makatara baba yangu makatara baba yangu risikitiria baba makatara baba baba baba
Tukashika mapokeo, tukashika taratibu, tukashika kanuni na kukuacha Mungu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba rehema na toba, na tunabomoa huo ukuta katika jina la Yesu wa kidini na kupanda, e Bwana, kuongozwa na wewe Roho. Ibada zetu zifuate utaratibu, ziongozwe na wewe. Ibada zetu zifuate kanuni, ziongozwe na wewe Roho Mtakatifu.
mashataria baba mashataria mama ya mashakaria baba ya rikoria kashataria mama ya rikatara baya makateria baba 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 mashakateria baba kataria baba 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 mashakateria baba ya sikiteria mama mashakateria mama makataria baya rishiketeria mama ya.
Ibada zetu zifuate amri, maana pasipo amri, pasipo kanuni, pasipo utaratibu, oda haitakuwepo, taratibu utakufa, ustahi hautakuwepo. Taratibu ufuatwe, kanuni zifuatwe, amri zifuatwe, lakini e Bwana ziwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu.
Asante mfalme wa ufalme Bwana, nakushukuru mfalme Bwana.
Shukuru kwa aliyojibu tayari, shukuru kwa aliyojibu tayari, shukuru kwa aliyojibu tayari.
Asante kwa majibu Bwana, asante kwa majibu mfalme, asante kwa majibu Bwana, asante kwa majibu.
Tumekuwa na dakika 45, tafuta dakika 15 tena kwa muda wako kwenda mbele za Bwana.
Asante Bwana mfalme Bwana, katika jina lako Yesu Kristo,
Tafuta dakika nyingine 15 kabla hujalala
Pokea sifa na
mfalme wa ufalme
kwenda mbele za Bwana.
heshima e Bwana, pokea
Bwana.
Shukuru Bwana, shukuru Bwana,
sifa na heshima
Ninakushukuru Bwana kwa wema,
shukuru kwa ajili ya siku ya
Mungu uliye hai, maana ni
nakushukuru Bwana kwa ajili ya
15,
wewe Bwana ambaye
majibu.
muombe kwa ajili ya siku ya kesho ya
umekuwa
Asante mfalme kwa ajili ya
16.
katikati yetu e Bwana, siku yetu ya
siku hii. Asante mfalme
Atuombe nafasi.
15 e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na heshima kwa namna ulivyotuhudumia siku ya 15 e Bwana, umetupa kutuhudumia kwa namna.
nasheketere mfalme wa ufalme Bwana, Mungu wa miungu Bwana.